Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana nasema nitamimina Roho wangu juu ya wote. Bwana nasema yuyu nitamimina.
Nilikuwa dada wa aibu. Sasa hivi huwezi ukaiona na huwezi ukajua kama nina aibu. Mpaka watu wengine wakiniuliza, kweli una aibu? Oh, nilikuwa na aibu ya ajabu sana. Wito wangu unaweza ukajifunza mambo mawili au matatu ya kukujenga, ya kukuimarisha katika hii safari.
Yesu asema oh, nitamimina Roho wangu.
Asante sana ndugu mtazamaji wa DC Connect TV. Niombe nikukaribishe mara nyingine tena kama ilivyo kawaida yetu. Haya ni madhabahu takatifu ambayo tunakukutanisha na watumishi wa Mungu, wajakazi wa Mungu. Leo tuko naye mjakazi wa Bwana Keren Mausa ambaye atakwenda kukupa ushuhuda wake, ambaye atakwenda kupatia wito wake, ameitwaje na Mungu, amekutana naje na Yesu Kristo, na utakwenda kumfahamu. Kwa leo tunamuita Nabii Keren. Bila shaka kwa ushuhuda wake huu liko jambo kubwa sana ambalo utakwenda kujifunza, kama ambavyo huwa ninakuambia kila siku kwamba ukikutana na Yesu Kristo alafu ukabaki vile ulivyokuwa, ujue ya kwamba umekutana na Yesu mwingine, siye huyu Yesu ninayemjua mimi wa Nazareti. Kila aliyekutana na Yesu Kristo Nazareti anakuwa mtu mpya na anapata vitu vipya na anafanya mambo mapya na anaonekana mpya kabisa katika utumishi, lakini pia hata kwa watu wengine. Nabii Keren amebeba mambo mengi sana tena mazito ambayo yatafanyika msaada katika maisha yako ya kiroho, wewe ambayo utakwenda kumsikiliza kuanza mwanzo hadi mwisho. Ninaamini katika kile alichokiweka Bwana ndani ya mdomo wake, utakapokwenda kukipokea kwa moyo uliofunguka, bila shaka Bwana na wewe atakuongezea kimo kingine cha kiroho. Nisiwe na mambo mengi sana ya kuongea, nafasi anayo mjakazi wa Bwana Nabii Keren. Hivyo nikuombe, chukua kiti chako, tulia chini, muombe Bwana pamoja na yeye, ili Bwana aweke muunganiko kati ya kila anachokiongea na masikio yako, lakini pia hata nafsi yako ipokee kadri ya mapenzi ya Mungu. Embu tusikilize wote kwa pamoja kile ambacho mjakazi wa Bwana Nabii Keren atakwenda kuongea nawe.
Yesu asema oh, nitamimina Roho wangu.
Okay, kabla ya kuanza, tumshukuru Bwana. Baba, asante kwa upendo wako. Asante kwa muda huu niko mbele za uso wako Yesu Kristo, nikiweka ushuhuda huu wa wito wangu mikononi mwako. Nisiongee kimwili bali ni katika roho. Maneno nitakayoongea yajenge wana wako, Bwana majeshi. Kumbuka mpendwa huyu ambaye atakwenda kusikiliza, Bwana ukapate kumfundisha kile ambacho anahitaji kujua katika jina la Yesu. Mipango yote ya mwovu shetani kutaka kujiinua na kwenda kuteketeza katika jina la Yesu Kristo. Bwana utamalaki na utawale, ujitukuze, ujitwalie utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shalom, shalom wapendwa katika Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni siku nyingine tena, ni neema kuona siku nyingine kwetu ni asubuhi. Tunamshukuru Bwana wa majeshi. Sijui unaendeleaje huko. Bwana akulinde na kutunze. Amen. Yes. Leo nakuja kuendeleza mwendelezo wa wito wangu. Amen. So na kabla hatujaendelea, tutakwenda kumwimbia Bwana majeshi Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Macho ya Bwana yanaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Macho ya Bwana yanaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Oh, macho ya Bwana yanaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Macho ya Bwana yanaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Macho ya Bwana Yanaona kila mahali, hakuna pa kujificha. O, macho ya Bwana yanaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Macho ya Bwana Yesu yanaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Haleluya. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Bwana Yesu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Yesu asema oh, nitamimina Roho wangu.
Wito wangu unaweza ukajifunza mambo mawili au matatu ya kukujenga, ya kukuimarisha katika hii safari ya kwenda mbingu. Lengo kubwa ya kufika mahali hapa ni kwenda kujenga moyo uliopondeka. Amen. Ni kuimarisha, ni kukufundisha kupitia ushuhuda. Unaweza kujifunza vitu vingi sana. Amen. Amen, amen. Barikiwe pia wapendwa katika Bwana ambao mna comment. Please pia share, subscribe. Yeah. Unajua sisi wa Kristo machannel yetu ambayo tuna roho wa Mungu wa kweli hazinaga maview mengi ama subscribe mengi kama za watu wa dunia. Uone watu wa dunia gisi wanajaza na subscribe na vitu ambao wanafanya ni kuonesha wanakata viuno, ni kucheza cheza michezo ya ovyo ovyo, lakini hatuko tuna support yani kuta nimegundua. Unakuta hata mtu unahudumu naye, yani mnahudumu lakini eti ashare video yako hakusupport hakuna. Unatuko na zimoja roho chafu. Lakini unaona watu gisi wa dunia gisi wanavyosapotiana. Na ndio maana wanaendelea. Unakuta injili inakuwa iko kama vile iko nyuma, vitu vya dunia unakuta vinaendelea sana, viko public sana kuzidi vitu vya kiroho. Na vitu vya kiroho inabidi tuvipush, tuvisukume kabisa. Yaani tusukume hii kazi ya Mungu mbele. Yaani tuoneshe sisi kama juu Biblia inasema tupendane. Amen. Lakini unakuja kukuta sasa wasanii ndio wanaoneshana ile support, wanaoneshana support, unakuta na share ma video, wanashareana ma video zao. So unakuta mtu ambaye unaomba naye, mtu ambaye mna imani moja anashindwa hata kushare vitu vyako. Yaani tunakubonya tabia kama ni unakuwa mawivu, tabia moja wa kipagani pagani, uchafu uchafu sana. Na unakuta ni mtu unaomba naye huyo, lakini hawezi akashare vitu vyako wala kusupport wala kutukupa ile moyo tu. Kukupa ile moyo kukupush uendelee. Hicho kitu mwa Kristo zaidi sana kwa sisi wanawake kinakosekana sana. So Bwana aendelee kuturehemu. Naona kwa wanaume ndio unakuta kabisa wanasukumana. Wanaume Mungu awabariki sana. Ndio maana kweli mwanamke hafai kuwa mhubiri, mwanamke hafai kuwa mchungaji, kwa sababu tuna roho za unafiki. Naona mimi kwenye Facebook yani mpaka ilifika hatua wanafiki wote unajiita ni huyu na hudumu na wewe. Kama uko mtu na post kitu hautanisupporti, hautanipata ile moyo, na kwa tunakuta unajua wewe ni sawa sawa na mpagani na kuonaga hivyo. Hauna maana yoyote. So tuwe tunasapotiana, tuwe tunasukumana, tuwe unamwona mwenzako afanye vizuri, mshaurie hivyo. Amen, amen. Kuna kitu Bwana amenikumbusha kene sikushuhudia, pia njoo ni ushuhuda mkubwa ambao sikuwahi hata kuongea na wazazi. Hicho kitu sikuwahi kuombea hata familia. Juu kuna wakati pia nilikuwa mtu wa msiri. Yaani niliumbiwa na hiyo hali tu, ule mtu wa kuongea mmoja vitu nilikuwa siwezi. Ya mdogo wangu ambao kunifuata yeye ndo anatoaga kila kitu chake wazi, yani anakuwa so open. Lakini mimi kuna vimoja vitu nakuwa nashindwa kuongea. Ya, na utakuwa tu nashindwa tu, yani ndio gisi nilivyo. Sasa Bwana asante kwa kunikumbusha. Haleluya. Sasa wakati nilikuwa mdogo pia hapo kambini hapo Lugufu 2, kwa sababu Ibilisi pia alikuwa anatafuta njia ya kutuma wanaume kunifuata shuleni, manyumbani. Unakuta ngaki mtoto mdogo, wanaume hivi wengi kibao wananitongoza. Sasa wakati niko kama nilikuwa na miaka sijui naanza kutongoza na miaka sijui 10, 11, nilikuwa napendwa moja ya ajabu, lakini najua kulikuwa roho fulani ambayo ilikuwa inasukuma watu, ya ilikuwa hali ya kawaida. Sasa wakati niko huyo binti mdogo hapo ningaki hizi shule za msingi, sijui hata kama ilikuwa darasa kama la tatu kama la pili, huyo kijana, kuna kijana mmoja akanipenda kichwa kuuma. Sasa mimi nikamkataa. Kwa nini imagine mtoto mdogo anatongozwa? Sina hata kitu kifuani. Ile wanasema kama matiti hakuna. Eti ananipenda, ananipenda. Yeye bado mdogo. Yeye bado anasoma shule ya msingi. Shule ya msingi utaoa mwanamke kama alikuwa na miaka na sijui kama ni 12, kama ni 13. Bado kijana mdogo. Mtoto ananigangania huyo kijana, nikasema sikupendi, sitaki. Kwa nilikuwa nachukia mtu akiniambia eti nitaolewa. Nilikuwa nasema sitaolewa. Lakini akaona sasa, akaona nimekataa kwa muda mrefu, akaita kaka zake. Unajua wanaume huwa wanasapotiana. Si, mimi nikiona mdogo wangu anatongozwa lazima nitampiga vita. Na ukisema wana kitu unakuaga. Lakini mwanaume akiona mdogo yake anatongoza mwanamke, yeye atamsupport. Utaona kabisa hata kwa yule mwanamke anaweza kumwambia unajua mdogo wangu anakupenda sana, anaika na mistari pale. Lakini kwa sio wasichana, ukiona mdogo wako anatongozwa unaona hapo kuna huyu mtu anataka kumharibu mdogo wangu, lazima uanzishe vita. Uanze kumkanya hiyo mdogo wako asiendelee na hiyo tabia ya kupendana na wanaume. Sasa huyo kijana akashawishi kaka zake nao wakaanza kuniambia mdogo wangu anakupenda, inabidi upendane na mdogo wangu. Nikasema can you imagine mtoto mdogo tena anapendwa? Nikasema no. Nikaona wakaona sasa gisi nakataa, nikasa nakimbizwa. Eti wanibake sasa. Wao walikuwa kama mdogo wao wanibake. Wanaenda wananikimbiza, nikakimbia. Sasa walikuwa watatu, mimi mwenyewe nikaanza kulia mama, mama, mama. Kulikuwa niseme Yesu, mimi namlilia mama, mama, mama. Nikaenda nakimbia, sijui sauti iko sawa pendwa, juu sina mic. Sauti sijui ikoje hapo, unaweza kusema tu sauti iko fresh, unaweza comment hapo. Nikaenda namlilia mama yangu, we mama yuko mbali, mimi niko shule. Mama, mama, mama niokoe. Wapi? Wakanishika chui. Bahati nzuri baba yetu alikuwa atuzoea kutuuzia masuruali sana. So shuleni tulikuwa tunaruhusiwa kuvaa, juu Afrika huwezi ukavaa suruali, unavaa suruali ndani afu gauni au sketi. So nilikuwa na gauni yangu afu suruali ndani. So wakati nishakuta hivi, iko suruali. Wanataka sawa gangane sawa nivue manguo, napiga kwa mateke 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 mateke. Ndio maana oh my God. Unabidi, ndio maana nakuwa ukiona vinamke vizembe vizembe vilezilezi, naonaga huruma sana. Naonaga huruma sana. So roho ya uvivu pia ndani ya Biblia Bwana ameionya hiyo roho ya uvivu. Wavivu au huwa hawafanikiwi. So hawapashi kuwa kina mke kivivu kivivu, kizembe kizembe, sasa vile kinalalala, tunaitaga mkibembe kina mke kutama. Kuwa suple, yani changamuka, kuwa active, amen. Sasa wapendwa katika Bwana, nikaenda nakimbizwa na hao wakaka hao. Baadaye wakanishika hapo kisi nilivyosema, wakanishika ila wakashindwa. Nikaanza kuwapiga mateke, wakitaka kunishika napiga teke, narusha rusha mateke ovyo ovyo, nalalamika na nalia. Mwishowe wakashindwa. Nikawa kama kuna mtu kuna mtu alikuwa anapita akakimia nyie nyie nyie, wakapita mbio wanakimbia. Ndio ilikuwa kupona kwangu. Hii kitu ilifika nyumbani sikwambia hata wazazi. Nikafika kweli na huzuni tu pale, lakini hawakunifanyaga chochote, nikamshukuru Mungu. Hiyo ilikuwa ni ushindi wangu wa utotoni. Yaani ningebakiwa ingaki mtoto mdogo, lakini Bwana alisimamaga akanitetea. Bwana akaniepushia. Oh Yesu Kristo. Asante sana Emily. Okay. Bwana akaniepushia hiyo jaribu. Ningebakwa ningaki mtoto mdogo. Oh Yesu, lakini Mungu akasimama. So pia aliuliza hiyo dada, nitaenda sasa hivi nimesha kumbuka hiyo moja hicho kitu kwamba kilipitaga mtoto ambaye nilikuwa nimesahau kuongea, ilikuwa ni ushuhuda mkubwa kwangu ambao hata familia haijuagi. Leo ndo naamua sasa kuifungua. Nilikuwa kama mtu sijui napitiwa, sijui ni kusahau. Lakini thank God Bwana amenikumbusha hiyo tukio ya utotoni ambayo ilitaka kutokea. Lakini baba yangu wa mbinguni Yesu Kristo akasimama, na nilipoendelea hivyo na shule, oh my God, wanaume Walikuwa watu ambao wananisumbua sana. Nilikuwa mtu ambaye anachukia sana. Ilifika wakati pale naanza kutongana wasanii au ambao wanajulikana kwenye, unakuta kambini kuna mtu anajulikana sana, kila mwanamke anamgombania. Oh, jaribu sasa. Yalikuwa ni ibilisi anatuma. Unakuta mtu hana roho, hana pepo ndani mwake, lakini kuna roho fulani ambazo zinamfuatilia, kama roho za ukoo za kifamilia zinamfuatilia kutaka kumuingiza mjia mbaya. So shetani anaanza kunitafuta nianguke mwenje ya uzinzi. So ukiona pia unatongoza sana wanaume, usifikirie tu inakuwa ni nyota, yes. Lakini pia anakuwaga upande mwingine inakuwa pia ibilisi anasukuma wanaume ili uanguke, uondoke kwenye mapenzi ya Bwana, uharibishe usichana wako, uharibikiwe. Sasa inabidi uwe makini sana. Haleluya. So namshukuru Mungu kwa ushindi ambaye alinishindia. Ulikuwa nakaa kwenye darasa, niko ndani ya darasa, unakuta darasa ambao unasomea mna wanaume karibia 6 na wote wanakupenda mpaka unachanganyika. Nyumbani kuna wengine ulikuwa kuta napata mabarua, kila barua unafika unachana, kila barua unafika unachana, kila barua unapewa unachana. Sasa hiyo ni roho pia ilinisumbua sana kwenye utoto wangu. Nakumbuka hata ilikuwa wakati kwenye mkutano, mwanaume anaenda nigangania anipe hela, una 500 huyo wakati za ilikuwa mwaka gani? Sikumbuka, mwaka kama 2000 ala 2000 labda na 6 huko au na 7. Yeah. Unakuta mwanaume hauna kitu kifuani, kuna kipara kabisa, lakini mwanaume anakugangania. Nikaenda usiku, tulikuwa kwenye mkutano, mwanaume ananikimbiza, nakosa amani kwenye mkutano. Yaani nikaenda ananikimbiza, anipe tena 500, ananipenda tu. Kama alienda na yeye naye kama ameiba wazazi wake. So nilipigana na hivyo vita sana kwenye utoto wangu, hii kutongozwa sana sana mwanaume mpaka ikafika hatua nataka kubakwa hivyo. So lakini nashukuru Bwana, usichana wangu wote nilikuwa kabisa najilinda. Yeah. Nilikuwa najilinda, nilipita hadi miaka 18 niko bikra kabisa mpya, nilikuwa najitunza sana. Amen. So namshukuru Bwana Yesu Kristo kwa ushindi wake ambao alinishindania kwenye utoto. Nilipitia mingi sana utotoni, lakini Baba wa mbinguni amenishindania na vingi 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 sana. Yeah. So namshukuru Bwana wa majeshi. Ni mengi, siwezi kukumbuka yote. Roho Bwana akikuwa ananikumbusha nitakuwa narudilia kidogo ili watu wajue wapi tulikotoka. Amen. Sasa naenda sasa kwa hiyo hatua ambayo nilikuwa ni wakati nilishia hapo jana. Wakati naanza kumtafuta sasa Bwana, nilipopata hiyo jaribu, kwa sababu tulipotoka Texas, kwa nenda nyuma kidogo, tulipotoka Texas tukamia hapa sasa. Nilikuja hapa sina mtoto, sina nini, nilikuwa tu na huyo mchumba huyo wa hiyo kabila ambao baba alikuwa anakataa. Nilikuwa naye tu tunaongea tu kusimu basi. Lakini kufika hapa baba wakati alipinga akasema ukiolewa na huyo mwanaume hautazahaga, malaana ikaanza. Sasa na ile hali ya utoto, ikabidi unaanza lazima utakuwa na ile hofu, unaona ile mashaka. Sasa nikaanza kutongoza na babake watoto wangu sasa. Yale alinitongoza kitu cha mwaka mzima. Mwaka mzima sasa ilibidi naye aanze kwenda kanisani kudanganya. Utakuta anasimama kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi amen. Una kanisa ambazo ukiingia kanisa ambao wachungaji hawana macho ya kiroho. Yaani nyinyi wote ni shimoni. Ndio maana Biblia ikasema kipofu aweze akaongoza kipofu mwenzie. Ndani ya mlima ukweli uende pale usimame madhabahuni ushukuru au utoe ushuhuda wa uongo, hakika utaibika. Roho Bwana atakuonya hapo hapo. Utakosa amani rohoni mwako. Lakini huyo babake wa watoto wangu alikuwa kwenye madhabahu kwa sababu njia kunitafuta atanipataje juu namkataa, njia zote anatumia namkataa, anatumia watu wazima wanani wote nakataa. Sasa akaona sasa kufanya njia labda nimuone labda ana pesa ni tajiri nini. Unakuta anasema kwenye madhabahu, siku moja akasema kwenye madhabahu, akasema Bwana Yesu asifiwe, watu wakashukuru, wakasema amena pale, na akasema namshukuru Mungu amepandishwa cheo kazini, amekuwa supervisor. Sisi wote wo na mchungaji wote kusherehekea tukafurahi, kumbe ni uongo. Na akatoa na sadaka pale ya shukurani, akaombewa pale. Kuuliza watu ambao wanatumika nao, baba wazima sasa ambao wanatumika naye, wakashangaa sana. Wakasema ni yeye alipita madhabahuni akashuhudia au ni uongo? Tukasema Mungu wetu ni yeye mwenyewe. Walishangaa wakasema hapana, hata kama mtu ni muongo, sio uongo kama huu. Tukafurahi pale. Siku moja alikuwa anatafuta njia ya kunipata nimuone naye amepandishwa cheo kazini. Next time tena kaenda, oh, namshukuru Mungu, mamangu ni mfanya biashara mkubwa sana Afrika, na alipokuwa njiani, alipokuwa kwenye gari hiyo ya matolori makubwa, eti ilianguka ikabinduka chini, watu wengi wakafa, lakini mamake mzazi eti akapona.
Yesu asema oh, nitamimina Roho
Kuuliza kupigia simu ndugu zake, wanasema mamake mzazi yuko hai. Sasa nilipitia kwa hivyo vituko vituko, unaona. Lakini nilifika wazazi wakaanza kuniambia hapana, huyu sio mwanaume huyu. Huyu mwanaume ni mwongo, sasa atakuingiza kubaya. Walianza kunishauri na kuona, japo walikuwa wananishawishi, achana na huyo, pendana na huyu wa kwetu, pendana na huyu wa kwetu. Wakati wanaanza kuona matendo sasa na tabia za ajabu, mtu kila wakati ni kwenda kwenye madhabahu kushuhudia shuhuda za uongo, mara anasema mamake amekufa, amepewa sumu, kuuliza kule mamake ni mzima, mpaka mamake mwenyewe alikuwa anaishiwa. Anasema mtoto anapenda nikufe au je? Yaani nilipitia hizo hali za mtu unaishi na hapo nilikuwa sijaanza kuishi naye, lakini sasa kumkataa nikakuwa nashindwa. Nikakuwa nashindwa kusema enough is enough, yani siwezi kuwa nilikuwa niko mtu ambaye sipendi, napenda na huyu, napenda sikuishi hayo maisha. Sasa nikashindwa kuona tu nitakuwa nasamea, nikawa tu nitakuwa namsamea tu, nitakuwa namsamea, nikakuwa tu namsamea hivyo. Hadi hapo nikaanguka kwenye hiyo dhambi. Yaani sijui kisa niniwezaga, yaani mtu ambaye nilikuwa gangari jiwe. Nakuja kuangusha na mtu ambaye ni muongo, mtu ambaye anaenda madhabahuni anashuhudia shuhuda za uongo. Yesu wewe Bwana mrehemu, naombaga Mungu watoto wangu, Mungu wasirisi hata tabia zangu hata tabia za baba yangu, nakataaga, navunjaga yote roho chafu. Amen. So mpaka nikaenda kuolewa naye hivyo, tukaanza kuishi pamoja. Sikuungaga ndoa wala tukaenda kwa serikalini, hapana. Ni vile tu umebeba mimba, ni lazima sasa upelekwe ili tu kutoa ile aibu. Lakini hakukuwa eti vya ndoa, hakukuwa eti sijui vya harusi, eti mabarikio ya watumishi, hakukuwa. So tulipoishi hivyo, ile sasa hali ambayo ilifaa tushindane, ile mateso ambayo sasa nilipitia ndani ya ndoa ilikuwa makubwa. Sipendagi kuviongelea vyote kwa sababu viko too much, na sipendagi kufika hapa ili unionee huruma, unionee huruma, hapana. Niko hapa ili nikujenge pia. Amen. So wakati naishi naye, kuna wakati nilikuwa mimba hivyo, unakuta unaishi ndani ya ndoa lakini unahangaika, unahangaika mateso, unakuta hata simu ikifungwa maana kulipia ni mdogo wako, chakula kikosekana ndani, unakuta wazazi ndio wanakuletea chakula na natumika, lakini kuna wakati tu chakula unakuta ndani hamna, unahangaika na njaa na uko mjamzito, simu inafungwa na hautaongea na mtu, inabidi labda mdogo wako wa nyuma yangu ndo alinisupport sana. Yaani tunakuwa my best mimi na huyu mdogo wangu wa nyuma yangu, japo hakutembea tena misingi ya kiroho, yeah, lakini ingekuwa iko vizuri kabisa kiroho, ndo angekuwa kabisa best friend, yule wanasemaga best friend, lakini ndo hivyo, yeye watu hawajaokoka. So na alikuwa ananisaidia hivyo, wazazi wananisaidia, na huko unaishi na mtu. So ukuta hiyo mateso unapitia hivyo. Kwa hiyo kuna wakati nilikuwa mjamzito mtoto wangu saa wa pili. Niko mjamzito mtoto wangu wa pili. Wakati naenda mtoto akalazwa wa kwanza, nikaenda kulazwa naye. Mtu anakuja kukuangalia dakika moja anatoka. Unakaa wewe mwenyewe hospitalini, njaa inakupiga mpaka ilifika hatua nikaanza kuona kukula ma ice cream tu juu ya njaa. Lakini Yesu mwenye huruma, mwenye upendo akanilinda mtoto, nikakaa naye kama siku 4. Baba mzazi haujui yuko wapi, anakuja tena anajiendea, hata kaa hata sekunde tu, eti oh, unajua hapo nje hawataki mtu apaki, so niko nakimbilia gari wasichukue. Unafika nyumbani unakuta hali sio hali, unakuta hali mbaya sana nyumbani, vitu vimoja ambavyo sikaongea hapa vya aibu sana. Yaani unakuta kumbe uko kule, unakuta nakwambia hapana, sio mimi mama nimeingiza wanawake humu, alikuwa rafiki yangu ndio nimemleta. Unakuta mwanaume anaingiza wanawake ndani, wanafanya mambo ya uzinzi humo humo, na unatoka hospitalini. So oh Lord, tulipitia hayo mateso. Sasa wakati nilipoanza kushikwa na uchungu sana nizae mtoto wangu wa pili, kumwambia oh nisaidie, unakuta yani vitu vizito. Sasa alikuwa anaonyesha ananipenda. Sasa nikisema niende kwetu, oh mtu anakosa amani, ataita wa ndugu wa state na state, atalia, atapiga magoti, atakubembeleza. Sasa mkiishi pamoja mtu anageuka, anakuwa kiumbe kingine tofauti. So wakati mmoja nikaamua is enough. Nikaenda nyumbani, akafika nyumbani nikaona, nikakataa mbele, akaleta watu wengi, wa baba wazima kabisa wa familia, wakafika pale nyumbani, lakini kakataa. Mimi kukataa kwenda nje, akaanguka akazimia. Nikaogopa. Wakati alipozimia hivyo, akapelekwa hospitalini, akawekewa oxygen, akawekewa vitu mwilini hatari. Lakini kwa neema Mungu hakukufaga, nikashukuru Mungu. Hakukufaga. Sijui kama ningekuwa wapi, mtu akufe kwa sababu yako. Oh Yesu. Lakini kashukuru Mungu akasimama, akatoka hospitalini. Sasa kuona ile hali Mtu akazofika, nikabidi tena nirudiliane tena naye. Mateso ikakuwa tu ni pale pale. Hadi mtoto wangu wa pili kwa nilimzaaga yuko alikuwa huko anatembea. So nikazani kwa mwenyewe, lakini Bwana wa rehema kanisaidia. Haleluya. Tuko na watoto wa Yesu Kristo, hatukuwagi wapweke. Hatukuwagi wapweke. Haleluya. Jeshi lake linakuwa pamoja nasi. So namshukuru Mungu kwa yote niliyopitia, kwa sababu yalinifunza, yalinifanya kuwa mtu bora, kuwa mtu mzuri zaidi. Maana kuna wengi ambao bado ni wasichana, bado mabikira, na wengine wameolewa ni mabikira, lakini tabia zao ni chafu, wana tabia mbaya ambazo hauwezi kueleza, tabia ambazo hazimpi Mungu utukufu, tabia ambazo hazimpi Mungu utukufu. Maana mbinguni wale ambao unaona ama unafikiria hawawezi wakaingia, ndo wataingia. Na wale unaona eti huyu ataingia mbinguni, kumbe hao ndo wataachwa. Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza. Ndio maana usiwe unajiona eti uko sawa, uko sawa kiroho. No. Mara zote uwe unajitakasa. Mara zote uwe unajioji, nikoje na Mungu? Nikoje na Mungu? Nikoje na Mungu? Mnamuuliza hata Bwana, Baba, kuna kitu ambacho nimefanya kiko sawa? Na kama nimefanya jambo lolote mbaya, unifunulie nipate kukiri ili nisiarudilie mabaya tena. Amen. Uwe mtu wa kumuuliza Bwana muda wote, Baba, hii siku imetembeaje? Je, sikukukosea sehemu yoyote? Je, kuna jambo ambalo nimefanya ambalo halikufurahishi? Na kama lipo, Bwana unirehemu. Baba unitakase. Muda wote na saa yote uwe na mtu wa kumuuliza Bwana ni mahali gani ambao kutembea vizuri na Mungu. Usiwe unajiona tu uko sawa, jua unavaa vitambaa, unavaa una mitandio, sijui unajistiri, unavaa magauni virefu kafikiria uko sawa. Hapana. Unakuta kiroho tayari umeshapungukiwa. Na ndio maana hata kwa mwezi, kwa wiki mbili au kila wiki, chukua hata kifungo cha siku moja kutengeneza tu. Amen. Kujitakasa, kuendelea kujiosha. Maana utakatifu pia viwango vya utakaso vinazidiana. So si vilivyo wewe nyeupe sana na vilivyo unaona utofauti. So kuna watu wako hivi na kuna wengine wanafifia kidogo, kuna wengine wana madoa madoa. Amen. Na wote wanajistiri, na wote ni watumishi, na wote ni wajakazi. So inabidi muda wote kujikagua. Haleluya. So wapendwa katika Bwana Yesu Kristo, nikaamua niachane tu na huyo mwanaume, kuona hali yangu pia ilikuwa mbaya kama jinsi nilivyowashuhudia, magonjwa yalianza. I wish ningekuwa na simu mbili ningeonyesha picha jinsi nilivyokuwa hapo wakati nasumbuliwa na hiyo hali, kwa sababu nilikutaga ameandaa chakula, yeye baba watoto wangu ameandaa chakula, mtu alikuwa apike, lakini siku akasema atapika. Mimi kula cho chakula kile ameandaa ndo kwenye chanzo cha ugonjwa kilianza hapo. Kitu kikakwama mkoromeo. Nikaona acha basi ninywe maji, kunywa maji wapi akishuki. Nikasema basi nilale, kilala kishtuka na mimi nitakuwa sawa. Nikalala, kuamka vile ndio ikakuwa zaidi. Ndio nikaita ambulance. Ambulance akasema hawezi kanibeba, nilikuwa bado na mtoto mdogo. Akasema hapana, hawezi kaenda na mtoto mdogo. Lakini nilipoenda sasa nikaita yeye, akaja akanipeleka hospitalini, wakakuta hakuna kitu. So ndio hali ilinitesa. Ndio nikaanza sasa hapo sasa kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi. Sikukuwa natafuta vipawa, sikuwa natafuta karama, nilikuwa natafuta uponyaji. Na nilikuwa namwambia Bwana, ukiniponya nitakutumikia. Haleluya. Na sitatenda dhambi. So wakati nikaanza hivi kumtafuta Mungu sasa kwa maombi sasa. Maombi, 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 maombi. Mara nyingi nilikuwa naomba online na wajakazi watumishi wengine naomba online na online, maombi ya kusimu tu yalinisaidia kunifundisha jinsi ya kuomba kwa muda mrefu. Ndio yale maombi kama ulisikia kushuhudia kwanza, kwa maana nilikuwa naomba hata masaa 7, masaa 8. Amen. Unaanza saa 1, unaweza kupumzika hapa katikati ile upike nini, lakini ni masaa nyingi ilikuwa ya kuomba na kusoma neno. Ndio nilikuwa kuta mara nyingi nalala masaa 8, masaa 9. Muda wote ilikuwa ni maombi na nasoma neno pia Biblia yangu. Kwa sababu Biblia yangu imenipotea, ambayo nilikuwa ninasoma, ukiona kabisa inazeeka, inaonyesha hii Biblia ilikuwa muda wote mikononi. Amen. So I thank God. So wakati naishi na mwanaume nilikuwa pia, wakati kapata hiyo jaribu nilikuwa bado niko naye hapo, hatujachana. So wakati nilipata hiyo jaribu niliendelea kuomba, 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 maombi, maombi hapa na pale. Mara akisikia kuna ndugu zake wakimwambia, oh, kuna mtumishi, ananipeleka. Alikuwa akataa. Kila sehemu ambayo atasikia kuna mtumishi. Haleluya, amen, amen, Daviki. Bwana asifiwe. Yeah. So wakati akisikia kuna maombi kama wamemshawishi watu au mimi nimemwambia kuna maana sehemu fulani kuna maombi, tunaenda.
Lakini nitatoka kule sina majibu yoyote, hawataoneshewa chochote, narudia. So alinisaidia pia, ndio maana huwa simwombee mabaya, naomba Bwana mtunze, amlinde na muokoe. So alikuwa anipeleka pia, atanipeleka ma state ma Missouri, mawapi, ma Chicago, tunaenda huko ili kutafuta uponyaji. Lakini sasa hali yangu ikaendelea kuwa inazofika. Yaani nikionyesha mapicha mpaka nilikuwa nafika sehemu wapendwa, nikienda kwa jirani ambaye tumefanya labda miaka miwili hatuonani. Unajua kuna wakati mtu mnaweza kapoteana, sio kwamba eti hii manchi za Ulaya unakuta mtu yuko hapo na kama mzoeani ile sana na msionanagi, kama mtumiki kazi moja na kama mwingi kanisa moja, kuonana na kwa vigumu.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Sasa wakati mmoja mama alinitumaka kama ndio kufanya nini kwa huyo mama. Nilifika pale mama anijui tena. Anauliza wewe ni nani? Kwani ni wapi? Namwambia umesahau Keren. Akashtuka, wewe ni nini kimekukuta? Kwa nini kimekukuta? Juu ulikuwa fanya ukiona Keren na Wambufie, na Keren ambaye alikuwa sasa kuishi na huyu mwanaume, walikuwa watu wawili hao. Yaani nikionyesha hata picha sasa hivi, yaani nikionyesha picha yangu ya usichana na hiyo wakati naishi na mwana sasa hivi, yaani niko mtu tofauti sana. So yeye anazoea yule Keren ni mnono wa kupendeza, wambala na wili. Sasa anakuja kuona wambala zofika ambaye amegonda, hakunijuaga huyo mama. Na ni mama ambaye amenijua ningali mdogo, aliniona utoto usichana wangu. So lakini hiyo wakati nilifika ndani mwake hakunijua. Kufuatana na hiyo hali ambayo nilikuwa napitia, kitu ndani ya koromeo, akipanda akishuka, kimenitesa kwa muda wa miaka nyingi sana. Lakini pamoja na maombi Mungu alitenda. Haleluya. Sasa wakati nimefika kwa huyo mama, hata mimi mwenyewe nikasikia ule uchungu. Mpaka nikaanza kuomba tu Bwana niponye, nifungue. Lakini nilikuwa na imani ya ajabu. Nikiodi manguo, nilikuwa najua nitarudia tu ile Keren wa zamani. Ndio ilikuwa imani yangu. So kama kiodi manguo na odi namba kubwa, utakuta mimi mwenyewe hapo wakati nilifika mpaka naweza kuvaa X small. Wakati nilipunguka sana nikagonde, wakati ya kitu kinakoma ndani ya koromeo, lakini nilikuwa natumika kazi. Hey, yani bora alikuwa ananipa ujasiri wako, na wengine wakiumwa unaona kuwa anaregea. Mimi toka utotoni hata niumwe ukiona naregea hivi nimepigwa kweli kweli. So na hicho kitu ndani ya koromeo, lakini nilikuwa naenda kazini, nitalea watoto wangu, nitafanya shughuli zote za ndani, nitapika, nitafanya nini, na ninaumwa tu. Na naumwa kwa sasa watu wakiniona ndo wanashituka, ni nini? Nini kinakusumbua? So watu kwa labda niko na ni depression, ile kuona ni ndoa haieleweki, labda mawazo ni mengi. Japo mawazo kweli ilikuwa kwa sababu nilikuwa najiwekea mipaka kusema nitazaka tu na mwanaume huyo maisha yangu yote. So wakati nilipofika mwanaume ambaye nimeenda kuishi naye haeleweki, sasa nikakuwa na ule uchungu ndani ya moyo, ulikuwa mwingi kabisa, sasa nikakataa. Ulikuwa uchungu yani mpaka kufika hatua za depression. Sasa nilikuwa na uchungu mzito sana kusema why Lord, kwa nini? Kwa nini? Hakika kumbuka kuna roho ilikuwa inanifuatilia, na hiyo roho nilikuwa naharibu, hata ilikuwa napiganisha niharibikiwe tu, niharibikiwe juu ibilisi alikuwa anaona huduma yangu. Chanzo hapo ilikuwa kwa sababu anichafue, watu wasiniamini, huduma iliyo ndani mwangu izarauliwe. Unaona shetani anakuwa anaharibu, anajua mbele yako wewe utakuwa mtu mkubwa, utakuwa mjakazi mkubwa, mtumishi mkubwa. So atahakikisha anakuchafua katika ujana wako, akuchafue, aweke ushuhuda mbaya kwako ili watu wasikuaminiage. Amen. Lakini sasa anashindwa kuelewa wakati mtu ana ushuhuda mbaya ndo wakati huwa anaaminiwa sana na watu. Haleluya. Ndio maana unakuta watumishi wakubwa wa kweli, lakini sio wa Freemason. Watumishi wa Mungu wa kweli huwa wana ushuhuda wa ajabu sana. Na ndio maana unakuta wanainua watu wengi, wanajenga watu mioyo kwa sababu ya ule ushuhuda wao ambao wamebeba. Haleluya. Na kupitia mateso, shida, ndo mtu huwa pia anafunguka akili, anaimarika, tofauti na ule ambaye hajapita pitia mambo mengi, anakuwa sasa vile yuko blay, yuko yani anaweza kudanganywa na mtu yoyote. Sasa kupitia mambo ambayo nilipitia ndo nanifanya pia niwe jasiri, niwe shujaa wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante Bwana. Haleluya. Yaani nikiangalia nilipotoka ni mbali. Oh Yesu, mpaka hapa niliko na mtukuza Bwana wa majeshi. Yesu Kristo ahimidiwe. Sasa hivyo kwa sababu nilikuwa nimechafuka, nimezofika, watu walikuwa wananishangaa. Ila haikukuwa na ni stop kumwimbia Mungu. Utakuta niko hoi, lakini yani ukiangalia hata video, nitaka kupost video yangu ambayo namwimbia Bwana, niko ninamsifu, lakini nazofika, ninachafuka.
Nachafuka, ukiniona mpendo katika Bwana, I wish niko na two phone, ungeniona hata hapa ningekuonesha. Nachafuka oh Yesu we. Lakini niko namwimbia Bwana. Ni kumbe nafungwa pamoja na kumbe mnaziri ni mtu amefungwa na Bwana. Hauwezi ukamkimbia Bwana. Haijalishi unajichanganya kiasi gani, utarudi tu. Sasa nilikuwa ninamtukuza Mungu hivyo, naenda naimwimbia Mungu na ninazofika. Sasa watu wakiniona unakuta ambao naenda kwenye mtandao nitaimba. Kuna wakati nilikuwa naenda tu Facebook live ninamwabudu Bwana. Sasa watu ambao wananijua wakiniona wanashtuka sana. Mtu ni nini? Mbona hali yake imechafuka? Wanampigia masimu, mtoto wako ni nini? Mbona hali yake imekuwa mbaya? Hali yake mbona imekuwa mbaya? Sasa watu wakasema hapana, mtoto kwanza akapoteza maisha. Sasa mimi nilikuwa nakataa, sitatoka, sitaachana na huyu mwana, ni bora nife. Sitatoka, nakataa, nitagangania hivyo hivyo. Kuna wakati utakuta vitu vya ajabu sana kwenye masimu. Oh Yesu, ukiona mwanamume mpagani ni mateso, dada tulieni. Ni mateso, ni uchungu, ni mateso. Lakini alikuwa anipige juu, mimi sikuwa mwanamke wa mdomo. Eti naweza kumtukana juu ukiona mwanamke unapigwa, chunguza mdomo wako. Ukitaka mwanamume asikupigage, asikugusage, linda sana kauli za maneno yako. Kuna wakati kweli nilikuwa namkosa kila kulikuwa nafika hatua nimtukane, mwanamume gani wewe? Hizo kauli nilikuwa sizitumii. Sasa ni hili nisaidiaga. Juu ni mtu mpole, ukimwona mpole sana, ukimwona mnyenyekevu sana. Lakini tu tatizo ni hiyo, kila mwanadamu akamiliki, lazima kuna mmoja atakuwa na kilema nini, ila tatizo ilikuwa huyo uongo, macho nje, but kwa vingine vitu alikuwa mtu mzuri kabisa. Alikuwa anasaidia watu, ni bora atamka hata saa 12 mtu akimhitaji usafiri atampeleka, hata iwe mbali kiasi gani ataenda. Roho safi ya kusaidia watu sana. So kuamini kama alikuwa na tabia ilikuwa vigumu, watu ilikuwa vigumu, walikuwa wanaona labda familia yangu ndio mbaya, kumbe ni vitu alikuwa ananipitisha ndani, ilikuwa mateso. Mpaka wakati mmoja niwahi kushika simu yake, alikuwa anaenda kumbe kuwafumu, eti kama nifanye nini nisitoke nisajane naye. Yani oh Yesu Bwana tu kweli nimepitia mateso wapendwa katika Bwana. Oh Yesu ni ushindi niko hivi. Sasa hiyo hali iliendelea kuzofika, hali iliendelea kuwa mbaya, watu kumpigia wazazi simu, mtoto wenu mbona mnamwachia, mnapenda tu apoteze maisha, kwa nini mnamwacha ile hali? Lakini nikamwambia hapana, nikamwambia acha kwenda nyumbani nione hali yangu itaendeleaje. Ndio nilikuwa nakaa kama mimi mwenyewe na naumwa, yeye ataenda kazini, nakaa mimi mwenyewe ndani. Sasa ikabidi nirudi nyumbani. Siliporudi nyumbani, ulifika wanawake masingo ndani ya hiyo nyumba, akaanza kuishi nao. Tukaona mtu ni dharau gani? Kulikuwa aone afya yangu gisi nazofika, ilikuwa ajali tena, naona sasa vile mimi labda kama kwa fikira najidanganya, hata mtu kama anajidanganya, kwa nini usione hata afya yake ndio walivyokuwa na hivi? Hata afya tu ya mtu ukiangalia tu mtu kwenye macho utasema huyu mtu anaumwa, huyu mtu hayuko sawa. So tukaona tu vishi. So hiyo ndio ilikuwa short story ambayo nilipitia. Amen. Short story. So wakati nilipofika nyumbani nikaendelea na ile maombi, sikuacha kazi ya Bwana, sikuacha, nikaendelea hivyo kuomba, kuomba. Ya hapo kafunguliwa chumba, nikaanza kwenda kuingia chumba, maana niliwaambia cha saa 12 asubuhi. Tunaamka saa 12 asubuhi, saa 1 kamili ibada inaanza. Sasa ilikuwa bidi ufike saa 12 na ma 50 ushakuwa pale ili usichelewe. Juu kuchelewa ibadani ni kosa. Watu wengi wanafanya kitu lakini hawajui, wanapotezaga neema kubwa sana. So nikaanza hapo kuomba, ndio ilikuwa the first time. Nimerukia samani wapendwa. Kabla sijatoka, sijaenda kwetu, wakati naombaomba tu niko naishi na huyo baba wa watoto wangu, niliendaga state moja alinipelekaga, nikaenda kwa kama wiki mbili, kakuwa na kulikuwa mkutano. So tukaanza kuombewa huko na unahudhuria ibada kama kawaida. Sasa huko wakati mmoja tu niko kwenye maombi, nilikuwa pia naingia ile ibada tu ya kanisani ya watu wote, lakini usiku tatu nilikuwa nyingine ibada ya online sasa kwenye simu naingia. Sasa hapo juu mara nyingi nilikuwa nafanya nikikuwa na ibada ya simu ndio kuta nashukuru Mungu wapendwa, juu nilikuwa nasikia sikia sana miguu inaingia moto. Kumbe ni Roho wa Mtakatifu anafanya makao. Uone mimi sikuwekewa mkono na mtumishi yoyote yule eti nipokee Roho Mtakatifu.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
No. Nilipokea Roho Mtakatifu kwa bidii yangu mwenyewe ya maombi ya kuomba masaa mengi na vifungo. Na nilikuwa siombi eti nijazwe.
Kumbuka nilikuwa ninaomba Bwana aniponye ili nimtumikie. Ndio ilikuwa ahadi yangu kwa namwahidia Bwana. Ndio maana unapokuwa unamuomba Mungu, unapokuwa na hitaji, ambia Bwana, ukinijibu kupitia hitaji hili nitakufanyia hivi. Uwe na ile wanasema nini? Uwe unamwekea Bwana ahadi. Katika maombi yako yote uwe unaweka ahadi. Hii inafanyaga Bwana kukujibu kwa haraka. Sasa mimi sikukuwa naomba, kwanza nilikuwa nikiona watu wanajazwa kweli nilikuwa natamani, ninapenda na nilikuwa ninaheshimu sana watu ambao wanavaa vitambaa au wahudumu hawa, hivi vitambaa vya umu hivi, vile virefu vinamwaga hadi huko. Hao watu nilikuwa nawaheshimu sana. Nilikuwa nikiwaona naona uwepo kama vile wana uwepo mmoja tofauti sana. Nilikuwa sifikiria watu wanaweza kufanya dhambi, no. Nilikuwa ninaona ni watu wenye uwepo, ni watu wenye nguvu za Mungu. Yaani nilikuwa nawaheshimu sana wahudumu hao wa vitambaa, hawa manguo nyeupe. Nilikuwa ninawaheshimu sana. Toka ningaki mdogo nikiwaona hivi, nilikuwa ninawaheshimu sana wahudumu. Sana sana. Lakini nashangaa kuna dada mmoja alikuwa na miti akiona wahudumu ita alikuwa anaona kinyeti gisi wanavaa vitambaa. Nikasema huyu dada ni mpaka. Na mpaka leo alikuwa anafanya, unakuta mwa siku anavaa vitambaa, nyingine siku anarudilia mawigi, nyingine siku anajistiri, nyingine siku anavaa manguo ya kuacha lolote wazi hivi, mpaka na unakuta anaimba kabisa, anapiga makofi. Ita alikuwa anaona wahudumu kinya, ita kwa akiona wahudumu anacheka, anawatukana. Mimi hiyo kitu toka utotoni mwangu nilikuwa naheshimu hawa wahudumu sana. Yaani nilikuwa naheshimu mtu ambaye anajistiri, mtu ambaye anavaa kitambaa, nilikuwa naheshimu hao watu sana maisha yangu yote. Kumbe sikuwa najua ipo siku na mimi nitakuja kuwa kama wao. Haleluya. So kujazwa na Roho. Kwa sababu wakati nilipokuwa naomba hayo maombi ya online, nilikuwa mara nyingi nasikia moto miguuni na nakuta wakisema saa shukrani, ninasema Bwana Yesu asifiwe, namshukuru Mungu. Wakati tunaomba miguu imewaka moto, na mimi Bwana amenifungua, Bwana ameniponya. Ndio kila langu ilikuwa tu ni uponyaji, upo nipone, nifunguliwe, nipone, nifunguliwe. Na huku nakuta nikiodi manguo na odi manguo ya patapata hapa, najua tu mtaninapo kile kimwili changu cha mbufia kitarudi wapi? Wapi hadi hivyo ule mwili wangu haujarudiaga. Labda tena nikiolewa Mungu akifungua njia, I hope so. Yes, sasa nikakuwa nashukuru Mungu hivyo, lakini siku moja nilikuwa naenda ibada ya online, nikajazwa, nikaanza kunena kwa lugha. Nikaanza kunena kwa lugha na nikatoa unabii hiyo hiyo siku. Sikufundishwa kabisa kutoa unabii, wala sikuwahi kuona watu wanatoa unabii. Huyo mama wa chumba cha mwana alikuwa anatoa unabii. Yes. Alikuwa anatoa unabii, akasema Bwana wa majeshi, nimewaponya, nimewafungua nini hivi. Lakini sikukuwa kwa sehemu ambayo niliishi, kanisa ambalo nilikuwa ninaingia ndani, kitu cha miaka ya kutosha, karibia miaka 4 5, siwahi kuona mtu hata yoyote ambaye anatabiri. Ila nimewahi kuona watu wakitoa maunabii Afrika. Ndio maana nashangaa na watawa wa siku hizi, mtu ulikaa utawa mwezi, miezi miwili, miezi mitatu, wanatoka hawana zile ule upako, hawana ile mafuta, hawana ile nguvu. Zamani tungaki tunakuwa, ulikuwa unaona mtawa akitoka, yes we, tungaki utoto hivi. Walikuwa wanatoka na nguvu za ajabu. Mtawa ndo alikuwa anafanya huduma yeye. Lakini watawa siku hizi hata wa Mnyarugusu tukiwaona kwenye mikutano hiyo kwenye YouTube, unaona wako wote wanaregea, wako hoi mpaka wabanwe bano wako hivi. Sasa vile wanataka kufa. Watawa wakati tungaki watoto, tuseme kama ile miaka 20 iliyopita au miaka 15 iliyopita. Yaani miaka 20 ni nyingi. Tuseme kama miaka 15 au miaka 10 iliyopita, walikuwa very powerful. Yaani ulikuwa unafanya kuona watawa, unaona wana nguvu za ajabu sana. Kuna mama mmoja akatoka akaanza kutabiri, wapendwa, anatabiri sana Kibembe. Siwezi kajua, sijui kuongea Kibembe vizuri. Batana, mukalo, yani unabii wa Kibembe mpaka unasikia raha. Lakini siku hizo ukuta watawa wako hivi. Watawa wako hivi sasa vile ambao watu wa mamimino wa maji ya baridi. Watawa wa Afrika wakati wakiwa watoto walikuwa na nguvu, unakuta mtawa anaogopewa, mtawa anatikisa kambi, mtawa. Ndio watu wasikuona kwa kuwa hoi hivi, hoi hivi wanaregea regea. Oh, walikuwa wakiona wakati hizo kwa watoto. Juu na dada yangu wa kwanza mwetu ngambo ya baba, njoo nikwambia mimi ni wa kwanza, utashangaa tena nimesema wa kwanza mwetu ngambo ya baba. Dada yetu naye alikuwa naye anafurikwa na nguvu za Mungu, anajazwa, ananena kwa lugha, lakini alipoolewa na mwanaume wa dini tofauti au neo wala kuvaa white and black. Sasa alipoolewa na huyo mwanaume akamvunja kabisa. Sasa hivi akwangi tena anatabiri, ananena tena kwa lugha, yaani amekuwa na hali moja ya kabla ya kipagani pagani. Kwa sababu gani? Ameenda kuishi na mtu ambaye ukoke. Ndio maana unapooa vibaya, unapoolewa vibaya, viwango vyako vya kiroho vinapungua, kwa sababu unaishi na mtu ambaye ana Mungu ndani yake, lazima na wewe atakuchafua. Na mwanaume anakuwa na nguvu sana kwa mwanamke.
Haijalishi wewe mwanamke uko powerful gani, ukikaa na mwanamke ambaye mwanaume cha pombe, mwanaume tabia mbaya, mara nyingi uendeleagi sana. Amen. Haufikagi vile viwango ambavyo Roho wa Bwana alikuwa anasema, mpaka uombe sana mume wako au mke wako abadilike pia, ndio mtakuta mnasimama na mnafika mbali kihuduma. Amen, amen.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Sasa wakati natoa unabii the first time, sikusikiaga aibu. Unajua wengine mpaka ambiliwe fungua moyo, fungua moyo. Mimi vya fungua moyo nilikuja kuvisikia sana sana moyo wakati huduma lima ukweli Mungu alifungua, nikaanza kusikia sasa fungua moyo, fungua moyo. Lakini wakati wangu mimi ma 2015, mwaka wa 2015, 2015 sikukuwa nasikia sikia hivyo fungua moyo, fungua moyo. Mimi mwenyewe sikuwahi hata kuambiwa fungua moyo. Kumbuka nilikwambia sikuwahi kuombewa eti nijazwe. Nilikuwa ninaombewa nifunguliwe, nipone, niwe huru. Sasa lakini nitakwambia siri moja mpendwa, sikujazwa tu hivi hivi, nilibidi nitengeneze. Juu toka niliishi na huyu mwanaume, sikuwahi kwenda kwa mtumishi wa Mungu nikatubu ile kwa maungamo ya watu wawili. Nilikuwa sijawahi kuyafanya. So wakati nilipofika kwa nani ya huyo mkutano, nikaonana na huyo mama, yeye alikuwa sana anaongoza huyo mkutano. Unajua yeye naye hajui kama mwanamke hapashi kuwa kiongozi. Sasa mama aliwahi kushuhudia huyo mama ni I don't know kama Bwana atanipa kibali nimseme. Huyo mama wakati yuko Kongo, mama wakati kuja uzito wangu, alikuwa na chumba cha huyo mama, alikuwa anaitwa tu mama wa chumba cha maombi, hakukuwa mchungaji wala nini. Sasa wakati alipoenda Tanzania ndo akaanza kujiita mchungaji wa Tanzania. Wao wengi utakuta wanawake ni wachungaji, ni vile tu hawakupata ile injili ya kweli. Yeah. Hata Kenya ni hivyo, manchi zingine mbalimbali ni hivyo, hawajui injili ya kweli kama mwanamke hapashi kuwa mchungaji, hawajui. Siku hizi ndo wamoja washaanza kufunuliwa sasa. Unaona too late. Umefunuliwa nyuma sana. Lakini Kongo wale kujua hiyo kitu mapema, huwezi kuona mwanamke mchungaji. Ulikuwa tu ni wanaume, wanaume, wanaume. Hivi nao na wanaanza kuchukua hizi hali, nao wanaweza kuwa wachungaji wanawake siku hizi tunaweza kuviona, ni huruma sana. Sasa wapendwa katika Bwana, nilipoungama na huyo mama nikamwambia Bwana nisamehe, niliwahi kuzini, nikadanganyika, nikabeba mimba. Sasa Bwana nihurumie. Hiyo ni kwa vile dhambi naona sasa vile inanibebelea sana. Nikakumbuka zingine dhambi zangu za mtoto nikasema sema nikajitengeneza. Wakati nilipotubu hiyo siku, sasa usiku wa hiyo siku hiyo ndo nilijazwa na Roho Mtakatifu. Amen. Ndo nikafurikwa na nguvu za Bwana, nikatoa unabii na ndo ikaendelea. Ndo ikaendelea hata kanisani nikiingia natoa unabii. Hivyo na Bwana alikuwa ananitumia kwa kuonya, kukemea. Nabii kazi yake ni kwa kuonya na kukemea. Ukiona kwa nabii wa kila siku, oh, wow, kama ni da Emily anasema eti hata Uganda wanawake wengi ni wachungaji. Yo. Ni huruma sana, ni huruma sana, ni vile tu maarifa. Juu watu wanasoma neno, sijui unajua Biblia kama wanisomaga upside down, sijui kama wanisomaga hivi, sijui kama wanisomaga mwa hivi. Labda wanisomaga mwa hivi, juu hawaelewagi kabisa. Na Biblia inasema simpi mwanamke mamlaka ya kufundisha, kibali cha kufundisha, inabidi afundishe wanawake wenzake. Amen. Sasa hiyo siku nilipotubu ndo nikapata kibali cha kujazwa na Roho Mtakatifu. So unaweza kuwa mara nyingi unatafuta Roho Mtakatifu lakini haujazwi. Labda kuna vitu ambavyo ulisahau ambavyo bado hujatengeneza. Amen. Kwa sababu Bwana mwenyewe anaahidi siku za mwisho atamimina Roho wake juu ya watu wote, kila mtu mwenye mwili. Ni ahadi ya Roho Mtakatifu ambayo Bwana ametuachia. Ndio maana unakuta hata watoto wanajazwa, wazee wanajazwa. Yaani Bwana hana mipaka kabisa, hachagui, hana ubaguzi, hana upendeleo. Kila mtu aliahidiwa ahadi ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Cha maana tu tubu dhambi zako, omba Mungu kwa bidii, tafuta watumishi wa Mungu ambao utaomba nao pamoja. Amen. So nilipotubu, nilipoungama, nikajazwa na nikatoa unabii hiyo siku. Sikuvunjoka miguu wala sikukuwa leo kujazwa tena tikiswa. Nilikuwa tu niko tu hivi. Najazwa nakuta kabisa natembea na ujasiri wangu wote. Na naona Bwana alitumikisha ile wakati, sasa ile wakati ulikuwa ni vigumu kuona eti mtu anajazwa anaanguka anguka nini Lakini wakati hizi ndo naona watu wengi wakijazwa wanaanguka, wanaregea regea mpaka washikwe. Wakati 2015 sikuwahi kuviona. Au niliwahi kuviona tena zamani wakati dada yangu ambaye nimekuambia kwanza mwetu, yeye ndo naye alikuwa anafurikwa mpaka anaanguka kabisa hadi wanabebewa hivi. Wanabebewa kabisa wakati nimeona kwenye utoto.
Sasa wakati wangu, kwa sababu ninaishi na watu ambao hawajui mambo ya mafuriko, hawajui ile kuvunjwa miguu, hawajui ile mafuriko ile ya kiroho ya kutetemeshwa, hawavijui. So ilibidi Bwana afunge hiyo hali ndani yangu. So nilikuwa toa unabii na kama hivi gisi unavyoniona hapa, nitasimama kanisani na Bwana ananitumia. Na cha ajabu sasa ibilisi akaanza kuniletea ile hali ya aibu. Wakati ninaanza kutoa maunabii, kwa kuta kanisa nzima ni mimi ndo natoa nabii, tena bado hapo nilikuwa bado mdogo kama miaka 21. Ndo natoa unabii ndani ya wazee, magwiji wako humo. Sasa nikaanza kujisikia ile aibu kuona wasichana wenzangu hakuna ambaye anajazwa, hakuna ambaye anatoa unabii, ile hali ya aibu ikaanza kuniingilia. So kwa kuta tena nikitaka kujazwa, nilikuwa sikata aibu kunena kwa lugha. Naona kanisa nzima hakuna ambaye ananena kwa lugha. Sometimes huyo mama mchungaji alikuwa ananena kidogo kidogo tu, kidogo tu sana. Sasa nakuja kujikuta mimi ndo nanena kwa lugha mpaka nikaanza kusikia aibu. Naona watu wanakuwa wananiangalia sasa vile, yaani unaona sasa ile kituko hivi kanisani. Huyu vipi? Huyu vipi unaona? Oh yes. So ikabidi nianze kusikia aibu ya kunena kwa lugha. Sometimes unabii Bwana akitaka kusema na kanisa lake najizuia, ninajifunga sana. Unakuta mpaka mwili hadi Bwana ananipiga. Nasikia mwili wote kama kukosa nguvu, kuisha naregea kabisa, inakuwa ni kupigwa. Wakati unazuia unabii wa Bwana, Bwana huwa anapiga manabii. Unakuta anaregea yeye wote, wala anafungwa miguu wala hata simama mpaka tena aombewe. Lakini mimi juu watu hapo hiyo 2015 ma 16 mwaka 2015, 16, 17 nafuatana mazingira ambayo naishi, hawajui hivi vya kufungwa miguu, hawajui vitu vya nini. So ilikuwa bidi tena Bwana mwenyewe alikuwa tena baada tu ya dakika kadhaa tena ananirudishia zile nguvu, narudia tena mwali yangu ya kawaida. So lakini wakati na hivi nilikuwa sijui kama niko nabii, nilikuwa sijui. Sasa ilipofika mwaka 2016 ndo hicho chumba cha maombi kilipofunguliwa hapa cha wakaka kutoka Kenya ambao walikuja hapa Marekani, ndo tukaanza kuomba nao. Ndo wakaka wawili wakanitabiria kama niko nabii. Na hiyo siku juu nimetoka tena na unabii, ndo nikajua oh, niko nabii, lakini sikuishikiliaga na ile heshima na ule uzito, kwa sababu nilikuwa najua manabii ni wale watu wenye makanisa, watumishi wakubwa wa Mungu, wanaume ndio manabii wa Mungu hao. So nilikuwa sijui kama vile mwanamke anaweza kuwa nabii. Kivile nilikuwa siamini hapo. Nilikuwa naona wale wanawake wa Deborah, wale ni wanawake special. Wale ni wanawake special wale, nilikuwa naona wale ni special. Mimi siwafikii wale. Sasa baada ya hiyo siku Bwana akasema mimi ni nabii, akaconfirm kwa watumishi wa Mungu wawili ambao tulikuwa tunaomba nao. So nilipoenda nyumbani nikafurahi, but sikuichukulia serious ili nipate sasa kuanza kutafuta nabii ni nani. Nianze sasa kusoma nijue kazi ya nabii ni ipi. Niliendelea tu kuomba Bwana aniponye tu. Bwana rudisha afya yangu. Ona gisi nazaruliwa, ona gisi ninachekwa. Ilikuwa tu ni maombi ya kila siku, Bwana rudisha afya yangu. Baba nataka afya yangu irudie, Baba niponye, nitakutumikia. Ndio ilikuwa maombi ya kila siku kila siku, niliendelea kitu cha miaka kadhaa. Lakini wakati mmoja huyo kaka wangu, huyo kaka kwa ndo baraka alikuwa baba wa chumba cha maombi, akaniambia Mungu alimwambia nifunge kifungo cha siku 3 kavu. Nikasema kifungo tu si ndo zangu hizo. Kwa sababu kutoka utotoni nilikuwa fanya nikisirika, ule roho wa simba ambao mlisikia ushuhuda ule wa kwanza. Akinijia utakuta hata chakula sitakula. Nikikasirika hivyo akinikosea nyumbani, nikikasirika nilikuwa nashindwa hata kula. Nitakaa na njaa siku 2 wapendwa, sikuli. Sio kwamba tena nafunga tena naomba, hasira tu. Nakaa siku 2 sitakula mpaka mama anakuja. Dakire, joko mama anatutakataka tu dada, yani nina mama mmoja mzuri. Unajua mama anasemaga ushuhuda wake ni wale watoto ambao waliishi maisha ya adabu, heshima, kuheshimu kila mtu. Familia ya kwao mama ni watu wenye adabu sana kuzidi kwa upande wetu. Upande wetu tunakuwa vivuruga. Kukuta hata kaka zangu hakuna ile adabu. Lakini ngambo ya mama ni wale watu ambao wameishi na hofu ya Mungu, ni wale watu ambao ni adabu nyingi. Jua wale watu walikuwa wanaadhibiwa. Bibi wakati kwa haya alikuwa anasema, nilikuwa fanya mama yako akifanya kosa namrusha juu ya nyumba, anakuja kujitupa chini pa. Ndio maana ukuta watoto wa Marekani wanakuwa tabia chafu, hawaadhibiwa, wapigwe. Lakini wakati wa mama zetu gisi wamekuwa walikuwa wanaadhibiwa. Unakuta mtoto anarushwa eti juu ya nyumba. Bibi yangu ni mwanamke mrefu, sisi tuko tufupi tufupi. Hatukumfanana hata mamangu mzazi hakumfanana urefu wake. So tuko tufupi. Sasa lakini bibi ni mwanamke mrefu sana, alikuwa ananyanyua mtoto wake hivi anarusha, akimkosea amkumsikia, anazoa anarusha juu ya nyumba, unajipiga chini, anakuzoa tena unajipiga chini, hautazoea tena next time. Sasa lakini sisi tulikuwa ile maisha unapigwa pigwa mpaka uambiliwe. Mzazi anakuja kukwambia nitakupiga tena mara pili, nitakupiga mara tatu, sasa ukiendelea ndio unapigwa. So unabembelezwa bembelezwa, sili tuharibu, unakuta unakuwa uko na ile jeuri. Amen. Sasa bibi yangu yale leo wazazi wangu mjia Ile ya discipline. Na uone mama anasemaga kama baba yake alikufa alikuwa na wiki hizo. Hakuonaga baba yake mzazi, lakini aliishi mtoto wa adabu, mtoto wa heshima, mtoto ambaye anajitunza kwa sababu ya bibi kisa alivyokuwa mkali, soda. Yaani ulikuwa kuta hata majirani wetu walikuwa wanatuogopa juu ya bibi, akishafuka anafuka, mwanamke kama simba. Alikuwa hatari huyo bibi yetu. Yaani tulikuwa tunampenda sana, alitusaidia. Yaani alitusaidia, oh Yesu, Mungu tu apokee roho yake. Alitusaidia, ndio maana aliishi miaka nyingi. Aliishi miaka eri, tuseme wanasemaga aje eri mkiswahili jamani? 70, 80. Aliishi miaka nyingi sasa 80 kama na moja hivi. Aliishi miaka nyingi kwa sababu gani? Alikuwa na roho ya upendo, roho ya kutoa na ukali wake wote, lakini ni bora abaki bure, mtoto wa jirani asilale njaa. Siku moja kuna ningaki nimeturukia vitu, ningaki mtoto pia nilitaka kufa wapendwa. So hivi kucheza cheza watoto hivi mnazunguruka mnahesabu hesabu ile michezo michezo ya watoto. Sasa nilikuwa natafuna, unajua Afrika miwa ilikuwa shida kuonekana. So tunakula hii miwa ya mihindi. Ndio nilikuwa ninakula hii miwa ya mihindi. Sana tupa tupa, sijui kama wachawi wanachukuaga, kumbe ile mate ya mtu anaroga, nilikuwa sijui. So nikakuwa ninakula huyo yule hiki kimwana tupa ovyo ovyo na tunacheza na wenzangu. Kumbe kuna mtu, kuna dada mmoja tunacheza naye kwa vile mkubwa kwetu. Akachukua kile kitu kama alikuwa kwa chao kwao. Akachukua kile kimesha tafuna kile kia hicho mua, cha mua kia muhindi akakificha. Kumbe kuna dada mwingine, huyu dada Mungu anikumbuke kweli, nimkumbukage. Huyo dada sasa alikuwa mkubwa kwangu pia, alikuwa tena mjanja sana. Mjanja wa hali ya juu.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Huyo dada alipoona huyo mwingine msichana huyo mchawi anachukua hicho kitu ambacho nishatafuna na kificha, akamwambia kwa nini unachukua hicho kitu? Kitupe. Yet, niko tu natoa nacho uchafu. Na kene imagine mtu anachukua kitu kinishatafuna. Anasema tena anatoa nacho uchafu kwenye makucha zake. Eti oh, sitafanya kitu, niko tu natoa tu uchafu. Na akaanza kabisa kujidanganya eti anatoa uchafu kwenye kucha. Akamwambia hapana, toa, toa, tupa hicho kitu kilichochukua. Mimi ngaki mtoto sijui kama wachawi wanaroganaga kupitia vile vitu vinushatafuna. Na hivyo bibi alikuwa afanya akikula mua anaweka kwenye maji. Mimi nilikuwa naona tu labda tu hivi anapenda. Kumbe ni wakati unatafuna kitu kiweke ndani ya maji, ile mate korogane na maji usirogewe. Mimi watu sijui. Baadaye hapo yule dada akakitupa, bibi ndo akamwambia nataka nyinyi wote mtoke hapa. Bibi akafyagia uwanja, hiyo ilikuwa barabara, akafyagia barabara yote kutoa vile vyote vitafunio vya tulikuwa tunaita miwa, tulikuwa tunaita miange kibembe hicho, akavifyagia vyote, ndo tukaanza kucheza. Huyo dada alipata aibu hapo. Alikuwa sasa mtu ambaye amemiminiwa maji ya baridi, ndo akaenda kwa iko wote baridi. Nikasema wow, yani ningekufaka kama miza. So Bwana ni vitu vingi, utakuta hata sometimes unabeba ndoo kichwani, unasikia vile kuna mtu anakusukuma. Ndio mara nyingi kwa najihisi nikitaka kufika nyumbani nasikia vile kuna mtu yuko ananipush mpaka utakuta nilivunja ndoo kabisa nyingi. So kwa nilikuwa sina nguvu, je, nilikuwa nataka nifupike kwa sababu nilikuwa naambiwa niko Mironjo, niko Mnyarwanda. So nilikuwa natafuta ufupi kinguvu, nabeba ndoo za kunizidia, lakini kote naziweza, lakini ikifika nyumbani naona sasa kuna mtu ananisukuma kabisa mpaka ndoo inavunjika. Ile kitu kwa siwaambii wazazi, kwa wajuu, wanafikiria labda tu ni kuchoka, labda ni uvivu. Kumbe kulikuwa kama vile nahisi mtu kama vile ananisukuma. So mtu naikaliwa na kitu ndani ya kama kilo inaongezeka maradufu. Tulipambana na hivyo vita kwenye utoto hivi. Vita vya ajabu, kutamani uwe mfupi, sometimes unakuta una huzuni. Unajua mnaziri wa Bwana akihuzunika, Mungu anasikia ile huzuni wake. Yaani kwa sababu ni maombi yake. Na noma sikurefukaga tena wapendwa, nikaishia kuwa sidiko, lakini ni yote ni kushukuru Bwana. Haleluya. So tunaenda sasa hapo kwa kujazwa na Roho Mtakatifu, na gisi nilikuwa najisikia aibu, gisi naona mimi mwenyewe tu kanisani ndio natoa unabii, ikabidi nianze kuzuia sauti ya Mungu, nikaanza kuzuia kutoa ujumbe wa Bwana, nikaanza kujizuia kabisa, aibu ikaanza kunishika, roho ya aibu ikaniingilia. Aibu ni dhambi. Ukiona unasikia aibu kutoa unabii, anza kukemea roho ya aibu. Sasa iliniingiliaga na mimi, ilinitesa sana. Aibu yangu ilinitesa sana. Juu niliishi pia niko msichana wa aibu. Nilikuwa dada wa aibu. Sasa hivi huwezi ukaiona na huwezi ukajua kama nina aibu. Mpaka watu wengine wakiniuliza, kwani una aibu? Oh, nilikuwa na aibu ya ajabu sana. Aibu ya kupindukia. Lakini Bwana, lakini nilikuwa nashangaa na aibu yangu yote nitaimba kwaya, na aibu yangu yote Na sitachelewa kanisani. So Bwana akanisaidia hivyo. Sasa wakati tulipotoka ndani ya hiyo kanisa, hiyo mama huyo, tukaenda sasa kanisa nyingine tofauti, ambapo sasa mwanaume ndo alikuwa sasa mchungaji. Ndo huko nilikuwa najitahidi kwa sababu nilikuwa na huyo mama pastor, yeye naye alikuwa anatoa unabii hata kwa mwaka mara moja, lakini mimi nilikuwa ule wa sika kupitisha mwezi sijatoa ujumbe wa Mungu. Bwana hajachukua kinywa changu, hajasema na watu wake. Hivyo. Sasa siku moja nikapocha kifungo cha siku 3 sasa nikafunga kavu siku 3 na nikaanza omba uponyaji, ufungulifu. Bwana kweli akanifungua. Nikaota ndoto nimetapika kitu kama yai. Wakati nilipotapika hicho kitu nikaona kabisa ndani ya koromeo gisi ilishika sasa ile hali ikaisha tu, yani sikujua ilishika sasa siku gani. Lakini nimetaka kabla hiyo hali kuisha, nimetaka ndoto nimetapika kitu kama yai kimetoka ndani ya koromeo yangu. Na ndio hapo uponyaji wangu uliingiaga. Ila kulikuwa nabaki sana machenga, nikikula tu chakula ni lazima nisikie nimekwamiwa. Haiwezi kapita mwezi ninasikia vile kitu kimenikwama mkoromeo, lakini ilikuwa tena sio ile ya kukaa unakisikia tu kipo muda wote. Ilikuwa sasa ile ya usiku mbili kile kitu kinatoa, ile hali inakutoka. Ulikuwa kuta hata sometimes nikikunywa maji wapendwa, maji tu kawaida nasikia imenikwama mkoromeo, kitu akipande kishuki. Lakini wakati mtume mali ya Bwana alipopokea uamsho wa Roho Mtakatifu, Bwana alikataa hayo maji. Sasa wakati wa wito wangu nilianza kukataa vitu. Nilianza kukataa kula chakula ni chakula. Na nilikuwa sijui eti sio kwamba eti Bwana ananifunulia. Nilitumikaga na wadada moja au wa Black American wa hapa ambao wao wanajiita ni Waisraeli. Sasa wale wao wanakula natural food. Sasa wakaanza kuniambia unajua vyakula vingi ni viko na chemical, vinaharibu mwili, vinaharibu mwili wako. Nikasema wow, na mimi ile ushuhuda, ile mafundisho yake yanaingia. So nikaanza kukataa vyakula. Mpaka babangu akaanza kuniita, oh, mama organic, mama organic. Juu nilikuwa napenda chakula cha organic. Organic ni chakula ambacho kiko nacho, cha ambacho kimekuwa tu, umepanda ama kimekuwa kenyewe, sio kile cha madawa madawa. Ndio ilikuwa wanaita organic food, kiko fresh kabisa. Natural food. So nikaanza kula hivyo, nikaanza kupenda kula sana natural food, nilikuwa chakula changu. Sikuwa napenda kula chakula cha ovyo ovyo. Nikaanza kutumia maji ya bombani, ukuta baba anaanza kusema kwa nini uko kunywa maji ya bombani? Naambia maji yananiletea shida. Hivyo. So nikakuwa hiyo hali ikaanza kuniingia pia. Na nikashukuru Mungu, nikakuwa mwa hiyo kanisa tulikuwa watu wengi, watu wachache, lakini mlikuwa kanisa yenye uwepo kabisa, yenye nguvu za Mungu, japo tuko na kuna wamoja tu walikuwa bado hawana Roho Mtakatifu, hata viongozi kuna mmoja walikuwa wajazwi, hawajui yao ya kujazwa, hawajui yao ya kutabiri. Lakini mimi na mapasera tulikuwa yani tukimwabudu Mungu, tukiimba tunafurikwa na nguvu za Bwana. So wakati mmoja anafurikwa na nguvu za Bwana, mchungaji akakuja, oh, ambaye tulikuwa tunamwalika pale, hawezi kujazwa, hawezi kunena kwa lugha bila tafsiri. Mungu wangu, unajua kanisani pia ukiona makanisa ambayo na kila saa inakuvunja moyo, makanisa ambayo inakurudisha nyuma, uwe makini sana. Ukiwa kama una ujazo, umejazwa na Roho Mtakatifu na wanapinga ujazo wa Roho Mtakatifu, toka hiyo sehemu. Usije ukapoteza neema yako, maana Roho Mtakatifu ndo funguo, ndo njia, ndo kibali ambacho itakufikisha mbinguni. Alafu wakupinge kwa sababu unanena kwa lugha, wakupinge kwa sababu unatoa unabii, hiyo sehemu ogopa. So mimi nilikuwa sehemu ambayo walikuwa wanakubali maunabii, wanakubali kunena kwa lugha, japo wao walikuwa waneni, walikuwa wajazwa, lakini baadhi ya wamoja kama mama pastor na papa pastor walikuwa wanajazwa na huyo kaka yangu huyo baba wa chumba cha maombi. Sasa wakati wanateua, tukafika sasa wakati wa kuteua wahudumu, wakaniteua na mimi niwe mhudumu nasimamia ibada. Nilikuwa sijui kama mwanamke aweza kusimamia ibada. So nilianza kusimamia ibada toka zamani sana. Nitaongoza ibada na utakuta wachungaji wako humo. Nitasimamia ibada, wakanipa mpaka niweze kufundisha na neno. Niliwahi kufundisha one time. Na lakini nikaona tena vikanitoka, nikachukia tu from nikachukia, nikasema sitahubiri tena, nikaacha mpaka hiyo kanisa sikuwahi tena kuhubiri kwenye ibada ya maombi.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Kwa nilikuwa tu nasimamia vipindi, nasimamia kikwa zamu yangu ya kusimamia, naongoza ibada ya maombi hivyo. So nikaendelea maombi. Sasa Bwana akaanza kunitumia ndani ya hiyo kanisa kama nabii kwa njia ya maono pia. Nilikuwa nafunuliwa kila mtu maono yake lazima nifunuliwe, ya mchungaji, ya nani, unakuta kila mtu anafunuliwa, lazima nionyeshe ujumbe wa mtu. Utakuta hata kuna wadada ambayo rafiki yangu mmoja ambaye niliwahi kuambia, yeye aliwahi kuokoka kupitia ushuhuda ya watu kwenda mbinguni. Amen, amen. Au ushuhuda mtu ameenda mbinguni, kule mbinguni Bwana amemwambia mapambo ni dhambi, kuvaa manguo ya aibu ni dhambi, na wasichana wengi, wadada wengi, wamama wengi watakosa mbingu juu ya mapambo, juu ya kuvaa manguo mafupi. Sasa na ile ushuhuda ukamgusa akaokoka.
Tukakuwa kabisa marafiki juu tena nilisoma naye, ndio tukashikamana sasa. Sasa Bwana akanipa ujumbe wake kama mume wake amemgeuka, lakini hakushikaga huyo ujumbe na serious. Na kweli vile nimeotaga wapendwa, vile vile kwa kiota nikotea mtu kitu hadi leo nikikufunulia maono nikikwambia usidharau. Yaani Bwana anakuwa anafanya hivi, hata kama nikishaotea mtu kitu, ule mtu kama amedharau, ni lazima kile kitu kimtokee kwake, ile aamini kama mimi ni mjakazi wa Mungu. Ndio kisi Bwana anafanyaga hivyo. Ni bora yaani kama kudharau ndio unafanyia kazi. Hata kama nimekotea maono mabaya, Bwana huwa anasimama na kushindania. Yaani Mungu apendage mtu adharau ujumbe ambao nimempa. Nimekuja kugundua sasa hapa nyuma nyuma. Niko kwa nikitoa ujumbe mtu akishika tu, sawa hakuna shida. Oh, utapigwa saa fimbo ili uamini kama ni Bwana amenifunulia. Na mimi sikuwagi ule mtu, unajua kuna watumishi sometimes wanatufundisha, so vizuri kila ujumbe utoe, sometimes subiria uote tena mara pili mara tatu. Mimi ukisubiria eti mara nikishakwambia, ukisema eti mpaka tena nifunuliwe mara pili mara tatu uko mshida. Yaani kwa mfano nikishafunuliwa pa na nakufikisha hapo hapo. Nilikuwa siko mtu wa siri ikifika vitu vya maono au vitu vya ndoto. Nilikuwa siko msiri. Unajua watu wengi akishotea mtu kitu na ni kibaya kihatari, anaficha ficha, anaficha ficha mpaka mtu akipata shida ndo anaanza sasa nilifunuliwaga mimi kabisa. Tulia, tutaki hata kusikia, nyamaza. Hata wakati nilikuwa hata nikiota, hata wakati nilikuwa kufunuliwa Magufuli amefariki. Mimi nilifunuliwa mbele ya wote manabii wa uongo ambao mnasikia, oh walitoa maunabii, ni President Magufuli. Mimi niliotaga ule wakati anafanya kampeni ya agombeo muhula wa pili. Wakati tu angali tu anatafuta watu wamvote, anapiga piga kama sijui anaitaga nini mkiswahili. Ndio niliotaga pale amefariki na 2020 nimeotaga maono. Amefariki na watu wakaanza kumcheka eti amekufa na corona. Na ndio hivyo hivyo kisi ilivyotokea. Exactly the same. Yaani ingekuwa eti nimefunguaga YouTube channel mapema, ningesemaga labda watazamaji wangemuombea na labda wala labda wasingemuombeaga tu kwa sababu nilikuwa tu sijulikani zangu. Amen. So nilikuwa mtu wa hivyo wa maono, mafunuo, kanisa zima utakuta lazima nifunuliwe. Ilikuwa wakati wa wito mtu anaotaga sana. Yaani utakuta unaota hata ujumbe 10 kwa siku moja, ujumbe 10 kwa siku moja, na zote Bwana hatazifuta, zinakuwa kichwani. Huyu ujumbe wake, huyu ujumbe wake, huyu ujumbe wake. Utakuta ukilala mchana ndoto, usiku ndoto. Lakini sasa hivi Bwana anaitumia, nikishangalia tu mtu na hapo hapo Bwana anasema uko na huduma hii, utafanya kazi hii. Hivyo ndio Bwana sasa kunitumia sana kupitia mdomo, kinywa, kinywa. Lakini ndoto sio sana kivile kama zamani. Juu pia hata muda wa kulala sina, ishakuwa muda wa maombi. Kesheni ili msije mkaingia ndani ya majaribu. Wakati tuko na kundi la mashujaa ni kuomba, unakuja kulala yani kuanzia saa nikishatoka kazini saa 5 ya usiku hadi saa 9 nasubiria ibada. Nitakuja kulala saa 11 ya asubuhi ndio nalala sasa. Amen, amen. Sasa tuko tunaona nguvu za Bwana katika maombi. Na kitu ambacho kimenifanya nisimame mpaka leo, uone mtoka mwaka wa 2015 mpaka leo, wengi wangekuwa waisha kuwa hawajazwagi tena, wangekuwa wanini tena kwa lugha. Kwa sababu najua kuna wasichana ambao walikuja moto kwenye ma YouTube kama mliwaonaga, kuna wadada ambao nilikuwa ninapenda sana. Kwa dada mmoja ambaye anapenda, dada Mwangaza, nitakutaja maana nakupendaga sana wewe. Huyu dada ni mnaziri mwenzangu na nishaona tunafanya huduma pamoja naye. Huyu dada Bwana alikuwa anashusha uamsho ndani yake wa kuleta uamsho kwa wengine watu. Lakini alipata majaribu, ila namwombea Mungu amsimamishe tena. Amen. Sababu Bwana alikuwa ananifunulia. Nikiona kama vitu viko sawa, nakuta nafunuliwa juu yake, namwambia ni hivi na hivi, omba sana. Sasa nilikuwa mtu mwenye maombi na kusoma neno na ibada. Usiwe mtu wa kuchelewa maibada. Kitu kingine ambacho kinarudishaga watu, usiendelee viwango vyako visiendelee kupanda, inakuaga kama haupendi ibada, haupendi kushiriki pamoja na wenzako, yule mtu kujitenga, mahasira hasira kila saa. Ukikuwa mtu wa hasira na una Roho Mtakatifu, mpendwa, utaanguka. Hii nakwambia ni kweli. Sisi tunakuwa na mahasira juu kila mnabii, zaidi sana manaziri, wao wanapewaga hasira kweli. Mahasira tu. Yo, inakuwa kidogo tu hasira inawaka. Lakini unapokuwa unaenda unaomba omba Mungu, anaenda Bwana anaenda anaishusha, anaiondoa, anaiondoa. Hivyo mpaka unakuwa mtu wa kawaida, unakuta una hasira inapanda, lakini unasema hivyo unasirikia nini? Itakupa faida gani? Parapandi kilea leo utakuwa wapi? Unashuka, unasamea na unaomba msamaha, Mungu akusamee. Amen. Sasa kitu kiliponisaidia kumlinda roho wa Bwana kuna naongezeka juu. Zamani nilikuwa sitabiri kila saa, nilikuwa sioni.
Kila saa no. Lakini wakati ya maombi, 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 ibada, neno ikanisaidia sana. Japo nilikuwa sifundishiwi kuingia msinga, au kujadili na Bwana, roho wa simba, au hivi Bwana hivi, hivyo vyote havikuwa watumishi ambao walikuwa naomba nao walikuwa wajui hivyo vitu. Yeah. Lakini tu walikuwa wanaonya dhambi, wanakemea dhambi. Nikianza kama vile nataka kutereza, unakuta huyo kaka yangu huyo wa kiroho huyo baba wa chumba cha mama akuta ananifunulia, Sister Keren, nimekuona nywele umeunguza. Nasema hii inawezekana labda ni huyu, labda Bwana ashaanza kunionya kufuatana kuongea ongea kusimu na wanaume, unakuta wanaume nakupenda na kufuata, ukianza kuongea tena kwa hata kama utafanya njoo, nimemwambiaga Bwana nimeachana na huyu mwanaume basi mpaka niolewe tena. Sitajua mwanaume mpaka tena niolewe, ndio hadi nilimwambiaga Bwana mpaka niolewe tena. Kuanzia 2016, kuanzia mwaka 2015, 16 nikaweka hiyo ahadi na Bwana akanisaidia. Na kitu ambacho kimenisaidia nisianguke ni maombi na vifungo. Kuna wadada tu ameokoka tu mwaka jana na anaanza kuanguka na kutembea na wanaume ovyo na ana Roho Mtakatifu. Ajui kama anazini pamoja na Roho wa Mungu. Unapofanya zinaa, unapotukana mtu, unatukana mtu pamoja na Mungu ndani yako. Ndio maana mtu ambaye ana Roho wa Bwana huwa anaadhibiwa vibaya sana. Kuwa makini, kuwa makini. Amen. So namshukuru Mungu maana alikuwa ananipa ile bidii pia kupenda kuomba. Kupenda kuomba na wenzangu, kuomba muda wote. Ndio hata kama niko ndani, mtume wakati kwa msanii mabiti mabiti nini, nilikuwa sisumbu. Eti nani kumpiga fujo. Hey, uko naomba, uko napiga piga mabiti. Tulikuwa wakati unakuta tukitaka saa kama vile tukitaka saa kumshambulia wakati unaona alikuwa vile akikunywa nini ile mabangi, anakutukana wazazi, familia, ndio unakuta hapo sasa tunaanza kumkemea, sisi tunaanza kumshambulia. Ndio maana unakuta shuhuda zake anasema alikuwa anatengwa, hakuna mtu alikuwa anamsaidia pale, ilikuwa ni hali. Ilikuwa ni hali. Yaani hakuna mtu asingeweza kuishi na mtume mali ya Bwana. Usingeweza. Lakini ona gisa sasa neema ambayo Mungu amempa kubwa kutushinda tena sie wote. Sababu mtu hata akikuwa na ushuhuda mbaya, akikuwa na tabia chafu, Mungu anamuuniwaga sana kwa sababu aokoe wengine wenye tabia kama zake. Amen. Na ndio maana usikatage mtoto wako kwa sababu ana tabia mbaya, usimlaani. Usimnene mtoto wako maneno ya laana. Amen, amen. Usiwe kunenea mtoto wako maneno ya laana tu kwa sababu ana tabia mbaya. Muendelea kumwombea. Amen. So tulikuwa tu wenye ibada, sasa kuna tunafanya ibada pia. So wapendwa katika Bwana, niliendelea na maombi, maombi, maombi. Oh Yesu, asante Baba. Na neema ya Mungu ilikuwa juu yangu tu. Maana kuna wengine anapofanya sita naomba, ile neema ya maombi inaanza kuondoka ndani yake. Alafu tu miezi 6 tu uko naomba, anaweza kuwa sasa yuko boring, maombi iko boring. Maombi iko boring. Kanisani kwetu je tulikuwa watu sana, hakuna vile vya turururu, turururu, na Kongamano anapenda sana sebeni. Alikuwa kanisa yetu. Sasa ulikuwa unakuta nikialika ndugu zangu wani kanisa, ile kanisa yenu ya wazee. Ile kanisa yenu ya wazee. Kanisa yenu ya boring, kanisa yenu ya uvivu. So ndo kanisa ilikuwa na ingine ambayo inaitwa ya boring ya uvivu. Tafuta kanisa hata kama iko boring, hata kama iko uvivu, lakini inaonya dhambi, inakemea dhambi. Tulia hapo, usitange tange. Amen. So nilitulia mkanisa pia, mimi ilinisaidia. Siwezi kudharau wale watu tumetoka nao mbali. Sasa wakati sasa ilipofika 2020 sasa, mama nikaanza kutoa mahitaji juu ilifika 2020 ile hali kile kitu bado hakijatoka. Ilikuwa ishatoka, lakini ilikuwa bado ile machenga machenga, nikikula kitu kinanikwama, nikikula kitu kinanikwama. Sasa tukaona tutume mahitaji.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Tukatuma mahitaji ya Afrika waone ni nini. Mtume mama tukatuma na mtume mali ya Bwana Mungu amuokoe. Tulikuwa tunamwombea kila siku. Mimi mama na wengine ndugu zangu tunamwombea kila siku, kila siku. Mama alikuwa na mtu mpaka akimuona baba alikuwa anamuita tu baba. Baba karibu baba, utakula kikuja hivyo. Kuna wakati alikuwa anaenda, ataenda huko anarudi iko hoi, kuta mama ananyenyekea tu. Unavaa wazazi. Wewe ambaye ukiona mtoto wako anakuwa mkunywa pombe cha bangi, unaanza kumchukia, unaanza kumfukuza, toka huko mtoto wangu sikujui. No, no, no. Ndio maana niko nataka mama siku moja Bwana akinipa neema mtasikia ushuhuda wake. Ni mama jasiri, ni mama ambaye anajua kulea watoto manaziri. Yaani kama uko na watoto manaziri, Oh Yesu, na I wish ungekuwa jirani yake ya mama ujifunze kwake. Sasa alikuwa ni mtu akimuona, akiona mtoto wake yoyote ule ambaye anaona sasa vile hali yake inaanza kubadilika, utakuta ananyenyekea. Hata hivyo kwa mfano hata nikikasirika, utakuta anakuja kuniomba msamaha. Ni kwa mama gisa alivyo, anaombaga watoto wake wote msamaha wakati anaona kama vile wamekwazika. Hiyo tu, yani tulipewa mama wa ajabu sana. Sasa akaanza kuzaa watoto ambao hawakumfanana kivile. Juu tumetoka familia ilishachangiwa damu, lazima tuchukue tabia za wababa kule. Amen. Sasa maombi ilitusaidia. Maombi ilitusaidia. Sasa wakati tulipotuma mahitaji ndo result zikakuja, Bwana akawafunulia waombaji wa Afrika Nyarugusu kule Tanzania kwamba sisi ni manaziri. Kere ni naziri. Tuma ya Bwana naziri. Oh, sijui nani naziri. Mwingine nani? Ndio tukakuja kujikuta familia manaziri mtupu. Tukasema naziri. Wakati niliposikia niko mnaziri nikashangaa sana, nikasema niko mnaziri. Unaona ni neema kuwa mnaziri wa Bwana. Oh Yesu. Kuwa mnaziri wa Bwana sio kitu. Kwanza nilikuwa nafikiria labda vikuagi tena. Labda ni vitu ambavyo viliandikwa tu kwenye Biblia. Sasa unakuja kuambiwa wewe ni mnaziri wa Bwana. Oh Yesu. Nilikuwa kusema wow. Nikapita nafarijika, nikakuja kujiona mtu special. Mimi mama nilikuwa najiona ni wakati nakuwa nilikuwa najidharau. Najidharau, naona sasa sifai, naona afadhali mwenzangu, afadhali ule kweli, afadhali fulani kweli. Unajiona wewe haufai. Unajiona hustahili. Kumbe Bwana wewe alikuumba, amekuweka chapa zake ndani mwako, ameweka na Roho Mtakatifu tayari ndani mwako, umezaliwa tayari una Roho wa Mungu ndani yako. Haleluya. Asante Bwana. Sasa nikakusikia tuko manaziri wa Bwana, mtume akachukua hatua. Unajua wanaume wanakuwa faster sana. Wanaume huwa wazembee. Mwanaume akisikia kwa mnaziri, wii! Lakini mwanamke anakuwa tu okay, asante. Wengine hata ukiwaambia kwa mnaziri kwa wanajali. Na unakuta hawatatumika kadiri na wito wao. Juu kila mnaziri amepewa huduma kubwa ndani yake. Awe ni mwanaume au mwanamke. Manaziri wote. Na maana wewe kama uko mnaziri, hata kama unaona sana kunizidi, unajiona una nguvu sana kunizidi, huwezi ukanipita. Yaani uliza kila mtu, mnaziri ni mtu amepewa viwango vya juu vya ajabu sana. Ndio maana unapoombewa na mtu mnaziri au na mtu kuna kwa tofauti. Yaani ni Mungu, sio kwamba eti anapendelea, ni yule tu, ni mapenzi yake, hatutamsaisha Mungu, unaona. So Mungu alimpaga manaziri vipawa vingi sana kuzidi mtu ambaye sio mnaziri. Hivyo ndio gisi Mungu aliumbaga. Hata kama uone leo mtumishi wa Mungu ambaye unajua, ambaye unaona anaona sana, anaombea watu wanafunguliwa, lakini mnaziri wa Mungu hata kama hajaweza kufanya hivyo vitu, kwenye ulimwengu, kwenye mizani ya kiroho, mnaziri anamshinda tu. Kwa sababu nilikuja kuamini hichi kitu mwakani. Sio mwaka jana, eti mwakani. Mwaka jana dada moja alikuwa naona naona hichi, naona hichi, naona hichi. Lakini kwenye mafunuo Bwana akakuja kunionyesha mimi ndo namuombea yeye sasa ili afunguliwe. Mimi ndo niko ninamuombea, yeye alikuwa hana uwezo wa kujiombea afunguliwe au kuombea mtu afunguliwe. So ilikuwa inabidi mimi nimuombee. Lakini yeye kuona, anaona kunizidi. Lakini nini hapo wanasemaga, oh, strepai sile green sea, Bwana nikumbushe. Au mamlaka. Sasa mamlaka ambayo ilikuwa ndani mwangu, Bwana kwa nifunulia ni makubwa kuzidi yeye ambaye anaona sana. Amen. Hivyo ndio gisi manaziri walivyo. Maana unapokuwa na mtoto mnaziri, mtunze vizuri, mlee vizuri, maana huyu atakuja kuwa baraka kwa wengine, atakuja kuokoa wengine. Haijalishi ni mwanaume au mwanamke, walee tu vizuri, wapende, waoneshe ile pendo la Kristo, waoneshe wao ni watumishi. Na huwa naomba kila siku ni mnaziri wa Bwana. So mimi mtoto wangu, jua mimi na mtoto mnaziri. Sasa nakuwa namwambia dada, tunapenda kumuita dada. Namwambia dada, ndio kuna wakati ananaga anavaa masketi, anavaa magauni. Sasa kuna wakati, oh Yesu tusaidie. Kuna wakati alikuwa anashikwa na huzuni. Anaona wenzake wanavaa masuruali, wanasukwa, wanatoto wanapendeza. Anakuja kuniambia yeye yuko tofauti na wenzake. Yeye haiko sawa. Nywele zake haziko sawa. Anaona wenzake wanapendeza, kawa kumwambia mama, wewe uko juu, alipewa jina la mama pia. Anambia mama, wewe uko mnaziri, wewe uko mjakazi wa Mungu na kuvaa vitu ni dhambi. So ukuta kama mzazi utaona ule huzuni. Unaona huzuni, mtoto anaongea na huruma, lakini anamwambia hapana, wewe uko mnaziri, uko mjakazi wa Bwana, hauwezi ukavaa kama hawa.
Unakuta mtoto pia naona manaziri ni watoto wana akili, ni watoto ambao wana akili nyingi sana. Lakini unakuta kama mzazi unaumia, unasikia ule huruma kuona mtoto anaenda nywele haziko, hautazisuka, hautazitengeneza, utazipaka tu ni mafuta na kuchanua basi. Lakini lazima atazivurugika kwa sababu nywele zikichanua tu, mtoto amepewa nywele nyingi. Mtoto amepewa nywele nyingi sana. So inabidi muda wote ziwe zinatengenezwa. Lakini juu ni mtoto, kuna wakati atajipiga chini, masarakasi lazima zivurugike, you know. Lakini namshukuru Mungu mtoto anaanza kuelewa. Yeah, na Mungu aendelee kabisa kumuongoza na kumsaidia. Sasa manaziri ndio gisi walivyo wapendwa. Usije ukamdharau wala kumtamkia mnaziri, sikupe woga, lakini nataka nikusaidie isifike wakati ukamtukana mnaziri wa Bwana. Ukamdharau for nothing, unajitafutia shida. Hiyo ndio kusema manaziri akitamka neno na mtu ambaye sio mnaziri akitamka, kuna kwa utofauti. Kuna utofauti mkubwa sana. So wakati naishi na baba yangu, watoto wangu walikuwa wakinikosea, ile unakuta naenda hospitalini nalazwa, hata jali, mara ni ombe ombe hela kwa watu wengine chakula, ile uchungu wa sana nilikuwa natamkia hakika vitu wananifanyia vitakurudilia. Sasa nilikuwa sielewi kama pia manaziri mwa makini usio tu unaongea tu ovyo ovyo, no. Hata kama mtu amekosea, muombe msamaha, usiwe tayari kutamka laana, ni vibaya sana. Sio sawa kabisa. Kwa sababu Mungu yeye atafanya hicho kitu kile huko mnaziri wake, Bwana atatimiza, huyo mtu atampiga, lakini na wewe pia kwenye ulimwengu wa roho unashusha mizani yako. Amen. So sio vizuri, bora mtu akukosee, muombe tu msamaha. Mungu mwenyewe ampige yeye mwenyewe, lakini wewe usichangie kumtamkia mtu maneno yote mabaya. So nilikuwa namwambia lazima utapitia ambayo anapitia. Lazima na wewe utateseka kama hivyo umenitesa. Sasa hivyo vitu wapendwa vilikuja double. Mama sasa ukimuona baka tumuona asante, unakuta watoto wangu anambia mama muombe papa, nakuta tunamwombea lakini yuko huruma sana. So ilibidi Bwana ampige fimbo ya ajabu. Fimbo ya ajabu. So alikuwa anaishi na mimi, ajui niko mnaziri wa Bwana. Anatesa mnaziri wa Bwana, na kilio cha mnaziri wa Bwana ni kilio ambacho kinafikaga. Can you imagine, anaweza kuombea mahitaji mengine haitajibiwa, lakini mtu anichokoze hapo. Wii! Kama kuna baba mwingine aliwahi kunichafua, akanitukana, akasambaza ma audio sehemu zote kunitukana, sikumkosea. Nilikuwa namshauria kwa sababu alifikaga nyumbani akaanza kuongea, akaanza kumuongelea mama umoja hivi ambaye tulikuwa naye, akaanza kumsema pale, huyu mama ni malaya nini na nini, ananipendaga. Sasa tena akaona gisi, jua alikuwa anaongea na mdogo wangu. Sasa akaona hata gisi mdogo wangu anakuaga afichagi siri, ataenda kumwambia huyo mama. Sasa yeye akakutana kule na kumwambia huyo mama, walikutukana pale nini na nini. Huyo mama akanitumia audio, umwambie mdogo wako ajiheshimu. Kwa nini ananitukana nitukana, mimi ni malaya, mimi ashawahi kuniona na wanaume. Huyo mama akasirika sana. Kumbe ulikuwa uchonganisha huyo bwana, akasema hapa ndio nikaona nimtumie ujumbe. Umefanya vibaya kwenda kuchonganisha mdogo wangu huko, sio sawa. Juu mimi niko mtu ambaye mdogo wangu akichokozwa ni lazima nimuingililie. Oh Yesu, yani nashindwa kujizuia. Wenyewe mimi nikichokoza waniingiliage, lakini mimi wakichokoza lazima niwasemee, lazima niwatetee. So nikaanza kumsemea hivyo. Sasa ule baba akaenda kunichonganisha huko, na kwa hiyo yeye kuona hivyo akanichonganisha, na pia akatuma audio kunitukana, akanichafua sana. Lakini vitu alivyopitia, mateso ya ajabu, yani matusi hata alinitukana ikamrudilia, lakini mimi sikumrudishiaga tusi. Nilipiga tu magoti nikasema, Bwana, maneno yote aliyonitamkia laani mrudilie katika jina la Yesu. Juu ni pia nilipataga uchungu ndani ya hayo maneno yake, huzuni. Familia pia ilipataga huzuni, juu alitukanaga na wafamilia nini. Sasa alienda kutukana familia ya manaziri wa watu wa juu, ndio watoto wakanyang'anywa, maisha yake ikaribika mpaka leo wapendwa. Sasa kesi siku moja akakuja kwenye ibada akaomba msamaha, tukamsamea. Sasa tunaweza kumwombea Mungu sisi wote, Mungu amuonee huruma, watoto warudi, watoto karibia 5 wamechukuliwa na serikali, watu washabadilishwa na majina. Huyo mzungu ambaye aliwachukua amebadilisha majina yao, eti sio tena watoto wa kule wa, yani na kurudia, yani kesi ni nzito mno. Mateso ambayo ilipita baba juu ya nini? Ya kutukana manaziri wa Bwana. So sio sawa. Sio vizuri kabisa kumtukana mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu. Usidharau mtu yoyote kumuonekano, usidharau. Unakwenda kudharau mtu kwa sababu unamuona gisi alivyo, hali yake imechafuka. Juu wakati ambaye amenitukana nilikuwa nachafuka, nilikuwa nazofika, nilikuwa mtu anapitia mateso. Lakini hakujua alimo ndani mwangu anang'aa, alimo ndani mwangu ananawili, alimo ndani mwangu ni mzuri, ni mkuu.
Hicho kitu hakukionaga. Lakini yote tukasamea. Amen. Sasa wapendwa katika Bwana, ukitaka kulinda Roho Mtakatifu, mtu mwenye maombi. Huyu mtu mwenye maombi, mtu kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Linda sana utakatifu. Kitu ambacho pia kimenisaidiaga, niliogopaga dhambi ya zinaa. Ni bora kama nitasirikiana, kama nitatetana, kama nitapigana huko, lakini nilijitahidi kumlinda Roho Mtakatifu, yaani kuogopa dhambi ya zinaa. Kwa sababu dhambi ya zinaa ndio dhambi ya kwanza mimi nachafuaga mtu wote, wote, wote unachafuka kabisa, na ule uwepo wa Mungu ndani mwako unakatika pafu. Utakuta kama ulikuwa unaona utaona tena, ulikuwa unajazwa utajazwa. Unaweza ukajazwa itakuwa tu ile ya hivyo hivyo juu roho wa Bwana pia hata kuondoka kivile, lakini pepo inaweza kuingia muda wote, magonjwa yanaweza kuingia muda wote ule. Juu hauna ulinzi. Wakati unajichafua unafanya zinaa, unatoaga ulinzi. Unaweza kuwa unajazwa unanena kwa lugha, lakini ulinzi hauna tena. Kama kuta mtu ananena kwa lugha, anajazwa, anafunuliwaga vitu, lakini akiombewa na mtu mwenye nguvu za Mungu, pepo anaripuka ndani yake. Nijua nini? Hana ulinzi wa kiroho. Sasa wakati tulipojua sisi ni manaziri, tukamshukuru Mungu, tukamuinua Baba, tukaendelea na ibada. Mtume Mali ya Bwana akaenda Afrika, akapakwa mafuta yake unaziri. Mimi nikasema nitaenda tu polepole. Juu mimi tayari nishakuwa Marekani, inabidi nipate passport hapa. Sasa yeye mtume alikuwa yake passport ya Kongo, akaenda Afrika, akapakwa mafuta, akarudi, ndo tukaanzisha sasa ibada sasa. Ibada tena ikaanza, juu tulikuwa tayari tunafanya ile ibada ya familia kila siku, hatuwezi lala bila kuomba, tunaimba, tunaomba, tunaimba, tunaomba. Mtume anapofika mali ya Bwana tukaanzisha hivyo hivyo, tukaendelea, tukaendelea, akionyesha kitu au tunaongea. Sasa wakati ambao alikuwa tu bado ananena kwa lugha, hiyo wakati alikuwa tu ni mimi mwenyewe ndani ya nyumba nzima. Yaani Bwana ameonaga mimi jinsi nilivyo mzaliwa wa kwanza ndani ya tumbo ya mama, na niwe wa kwanza kujazwa na Roho Mtakatifu. Niwe wa kwanza kunena kwa lugha. So ulikuwa unakuta hata mtume mali ya Bwana wakati hajaokoka, nilikuwa fanya naomba sana. Sasa kumbe yeye mwenyewe alikuwa kushuhudia hicho kitu. Eti mambo yangu ilikuwa inamuuzi ajabu. Ilikuwa na bila kuona maombi ni nyingi, tunaona tu anaenda, tunaambia rudia nini, unaenda wapi? Hata sema, kuna wakati alikuwa asema, anakaa tu kimya, hata wajibia, anakaa kimya anaenda. Kumbe maombi ilikuwa inamsumbua. Juu nilikuwa ninaomba pako naambiliwa litapata kichaa juu ya kuomba. Sasa wakati nilikuwa naomba sana, ndio vita pia vilikuwa vingi. So kwa kuta hivi hapo kuna naishi kwa estate yetu na isiri yetu. Najuaga ni mchawi, sio mchawi, ni mchawi. Kwa sababu walikuwa wanakuja kuja kunipima juu unapokuwa na familia, wewe ndio unaombaga sana, kwa vile unaharibu nguvu za wachawi na wanakuja pale kuwachezea. Sasa tabia sasa waweza kupigana na wewe. So kwa tumia na wanawake, nikuja kugundua wachawi pia wengi ni wanawake.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
So kwa kuta wachawi wanakuja nyumbani, nitapigana na wao mama, napigana nao, napigana nao, ni lazima niwapige. Lazima niwapige. Kila wakati nilikuwa ninawapiga. Ilikuwa vita, nilikuwa napambana nao katika wito wangu vya wachawi, ilikuwa ni hatari. Ndio tu kupigana na baba moja, ndio nilikuja kufunula mbali, nilifuatiliaga baba mmoja tu, ndio maana nilikuwa kupigana naye. Ambaye alijileta, japo kuko wengine wa baba wa giza, lakini huyo mmoja ndo alikuja kabisa aje kunipima. Akakuja na binti yake nikampiga mpaka akazimia hoi. Wakarudi kwa wako hoi. So kwa kishapiga mchawi hivyo hatarudi tena. Kishapiga mchawi kwenye maono hatarudi tena. Sasa mwisho kuna mmoja mpaka leo ananisikiaga aibu, huyo na anajishikishaga. Akiniona anashusha macho chini. Sana nakumbuka kile kipigo ambacho sio cha kawaida. Ila nishawahi kuambia, si niliwaambia nilikuwa na nguvu kama za Samson wakati niko mtoto. Zile nguvu wakati nilipovunja ungo zilikuwa sasa zimetoka zimeenda. Nilikuwa tena sina zile nguvu eti mtu akinichokoza nilikuwa tena sina nazo. Nipitaga zinaenda kwao, ile hata kunguruma ikaisha. Yule roho wa simba ambaye alikuwa ananiingia nikichokozwa akaisha. Sasa nilikuwa nakomaa tena singurumagi, zile nguvu za Samsoni zikawa vile zimepungua. Amen. Sasa tukaendelea na huduma ya Bwana, ndio huduma sasa Mlima Ukweli ikaanza. Huduma ya Mlima Bwana akamfunulia Mtume ya Bwana, tutafungua chumba cha maombi. Tulikuwa tunaita chumba cha maombi zamani, kumbe ilikuwa ni kanisa ambayo Mungu anaandaa. Jua kwa maana tunaelewa kanisa ni ile kwenda kanisani kwenye kanisa na maombi ile kujazwa kufurikwa, hiyo ndio maombi. Ndio kisa wakongomani wao wanatenga. Ile kuwasema Bwana wa majeshi au ni waombaji. Wale ambao kwa wanajazwa, ambao wana ile vipofu vilalo, hao ndio kanisa hao. Nyinyi ambao wakutabiri tabiri wa kujaza jazwa maono maono kila wakati, nyinyi ni wenye maombi. Unagisi wavyo changanya mambo. Na maana kutaka kanisani Watumishi wa Mungu wanapewa sumu, watu wanaumwa, watu wanapigwa na mapepo. Kwa sababu gani? Kanisa limezimika, hamuna nguvu za Roho Mtakatifu, hamuna watu ambao wanaona. So ni huruma sana. Bwana Yesu asifiwe. So naona tuishie hapa. Amen. Tutaendelea pole pole mpaka pale kwenye tutakapoishia. Amen. So Bwana wabariki sana kwa muda wenu wapendwa katika Bwana. Ninawashukuru sana na ningeomba tu mna share. Tuwe tuna share, tuwe tuna subscribe, tuwe tunasukuma, kwa sababu kupitia hii wito wangu, huu ujumbe, wengi watajifunza. Wengi watajifunza. Unaweza kujifunza hata kitu kimoja ambacho Bwana alikuwa anatamani wewe ukifikie, na kupitia ushuhuda huu ukajifunza ndani ya hicho kitu kikakuimarisha kiroho na ukaendelea kusonga mbele. Amen. Au ikakuongezea imani tena. Haleluya. So Bwana apewe sifa kwa yote. Tutakwenda kumshukuru Mungu, tutakwenda kumuinua Baba kwa yote aliyosema nasi. Haleluya. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Ribasaga. Baba anasema kuna mtu anasumbuliwa na vidonda tumbo. Kuna mtu ambaye ananitazama anasumbuliwa na vidonda tumbo. Haleluya. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Baba anasema na huyo mtu anahitaji matengenezo mazuri sana. Tafuta mtumishi wa Mungu wa kweli upate kutengeneza, na yeye Bwana atakuponya. Asante Yesu we. Amen. Haleluya. Amen.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana nasema nitamimina Roho wangu juu ya wote. Bwana nasema